Live na ndo hii hapa hivi currently, my G's. As you can see, let me refresh my screen. Alafu nimewaambia leo tunaanzia kwa mkulima mdogo. Although huyu najua si mkulima mdogo sana, but of course $30 najua kama uko serious na trading, ukijituma vizuri huwezi kosa kupata. And then ukipata hivi ndo unafaa kui flip mdogo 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 until you hit your 200 or 300 USD mark. So Mommy's girl, ni aje? I can see you. I really hope that hapo hivyo uko fiti. And in case wewe ni mgeni hapo hivi, mtu wangu, sisi huwa tunafanya live trading and then tunakuwaga live pale hivyo kwa YouTube. Hapo hivyo ndo si executia maneno. And in case of any question, just feel free. Na kama hujanifollow, just make sure umenifollow. Haya, naona mshaanza kuingia. That's 30.96. Currently nataka ku refresh my screen. I don't understand the reason why. I don't understand the reason why I refresh. Aya, naona iko sawa sasa. Let it update ndio tuanze sasa live. Na in case, hebu mniambie kama mnaniona vizuri hapo hivyo kwa YouTube. Hebu mniambie kama mnaniona vizuri hapo hivyo kwa YouTube. So currently account is at 30.96. 30.96. Una save ndio tupitie baadaye ama ya mnaweza pitiaga. Nimesave ndio mpitie baadaye. Iko best, good morning. I'm good. What about you? So let me start. Ama mnaona aje? Na before we start, I always show the conditions. And in case uko hapa hivi live kwa TikTok right now, kimbia pale hivyo live kwa YouTube, jina ni Greenprint FX. Currently we are just executing live. So nataka kuanza. So kama unataka kuona about the conditions, about everything yenye unafaa kungoja right before ama during execution, just enda pale pale hivyo YouTube, jina ni Greenprint FX. Ndio hii hapa hivi yenye nimepin hapo hivyo. So ukienda hapo hivyo utaona everything and then we'll be nini yo niaje na kucheki Ala na kucheki Valentine na kucheki Giturua na kucheki. Mkuu nimekupata, naitwa Alan Njoroge nimekucheki, Dreamo Trump nimekucheki, Valentine nimekucheki. Alright, so let's do this practically. And right now tunaanza na very basic things, of which kitu ya kwanza tunakuja hapa hivi kwa the very basic things zenye unafaa kuangalia right before execute. We have even. This is the for even kwa wenye wana execute on even. So unaweza check out hii ndio strategy ya even. So mnaweza piga screenshot hapo hivyo before tuanze. Just piga screenshot in count of 7. Nataka mpige hiyo screenshot. This is for even. So bado nitakuonyesha ya order. So in count of 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope mshachukua screenshot, si ndio? So let's go to the next one. This is for even. Na hiyo ndio vitu zenye mnafaa kuconsider. Now let's go to the odd one and this is it. This is it. Aya, mnaweza chukua screenshot hapo hivyo in count of 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope msha capture kila kitu. Alafu in case of any question just feel free kuuliza. Juu hapa hivi kila kitu kwa open, like hakuna kitu unafaa tunaficha hapa hivi. Kama ni kuexecute na execute pamoja. Kama ni losses tunapiga, I'll be showing you every detail. Alright, so that's the strategy for odd. Aya, so now let's go back to analysis tool, of which if you don't know, in case you don't know, we'll be using our dbotspace.com. This is www.dbotspace.com for executions. And then tutakuwa tunatumia bot yenye inaitwa CMV Pro. So this is the site yenye tutakuwa logged in. Hii ndio tutakuwa tunatumia kutrade, na hapo hivyo ndio utapata bot inaitwa CMV Pro under the trading bots. I will show you where to get it. And as well, kama wewe ni beginner na unataka kuona some strategies right from beginner to a pro, unaweza enda pale hivyo kwa your Telegram channel, search t.me/derive library, ama uende tu kwa browser yako uandike these are just like a URL. So enda usearch t.me/derive library. Sasa January do challenge right from 20 USD to 1000. Sasa although inaweza take long, juu unaonaga vile tuna take long, but I think 3 days in ni 3 days ama ni 4 days. I think 4 days ni enough za kugrow step by step from 20 to 1000, si ndio? So kama uko na hiyo capital, of course that's a good idea. Tumeambiwa hapo hivyo na Mami's Girl. Display the screen again ni alright. Anaitwa Gathuri Miriam. So sawa, haina shida. So this is the screen. Aya, mpige screenshot haraka sasa ndo tuanze officially. Piga screenshot haraka ndio tuanze officially, and that's the best idea actually. Naona one of these fine days tuanze challenge right from naona tuweke 50 to 1000. So kama mtu atakuwa na 50 itakuwa better. Tutaigrow in the next maybe, tuigrow na siku ngapi? I think siku tatu ziko sawa. Siku tatu right from 50 Tuipeleke hadi $1,000. So hii itakuwa best idea. Strategy hubadilika. What I normally do, strategy, market will change, some conditions will change, but I always update my strategies whenever naona kuna some possible changes. So don't worry about that. As long as unanifollow, kila kitu itakuwa vula hapo hivyo. So this is odd strategy as well. Hiyo ilikuwa previously ilikuwa ina even. This is the odd strategy. I hope hapo hivyo Miriam Gathu, Miriam umesha screenshot. So yeah, so let's go to the nini, to our tool, to our tool, to our tool. I'm just like you, green your master. Aya, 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 aya. Mnasema aje hapo hivyo? Kwani acha show me your ways, master. Says Gates ni aje? Oh, so let me see. Let me see, let me see. Sasa si tunaweza anza hapo hivyo sasa officially. Tuone vile mambo it. And why do hii screen yangu ina keep on updating? Is it connected to internet? Haija update kwanza tangu tu nini? Hebu tuone. Haija update bado tangu nianze kustream. It has not yet updated, but let's see. Let me see. Connect. Wacha tuone, wacha tuone. Let me connect. All right. So let me refresh again tuone vile mambo iko. Acha ni refresh tena tuone vile mambo iko. Is it updating? Ama shida iko kwangu? Someone confirm kama side yako. Oh, iko sawa, iko sawa. Nilikuwa nadhani iko na shida. Tuko ndani. Ah, Nicholas Kioko nakucheki, Mami's girl. Alright, so nani mwingine anasema? Aya, hapo hivyo kumbe strategy hubadilika, captured, captured, weenda 50, sawa sawa. So we can officially now start. We can officially now start. Alafu as Mami's girl ama suggest, tumesema tunaanza challenge right from naona tuanzie 50 to 1000, ah. Alafu itatu take 3 days. So ni nyinyi mniambie the best day ni lini kila msee akiwa loaded hapo hivyo, si ndio? Right from 50 to 1000 in 3 days. Tunaipiga kwa 6 amazing sessions mdogo mdogo as we flip to the moon. So we'll be using only 5% of our account ama 5% of our capital as our stake. So it's less risky. Most probably lazima tufike pamoja. So this is 100 index. And currently, as you can see hapa hivi kwa 100 index nimepatana tu na volatility yenye imesha meet some of the conditions za kutrade on even. Nakumbuka tulisema kama unataka kuexecute na even, always make sure that the green bar, hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kumaster. Always, na hii ni kila mtu anaweza elewa hata kama umeregister your account leo. Hey guys, how are you? All the best guys. Ni aje Prince VQ5? What's up? What's up Prince VQ5 nakucheki. Have you been executing ama noma ni gani mzee? Leo ukiniambia utani DM. So this is it. This is it. This is 100 index, and then we have digit 0, and as well we have digit 4. Unaona hapo hivyo mambo iko best, the trading gig Geek 254 tuko best. So ukishapata umeangalia 50 index, bado sijaangalia, hebu nione juu umeinsist. So tutarudi hapo hivyo bado kwa 100 index in case mambo ikose kuwa hapo huku hivyo kwa 50 index. Haya, hatuoni ukianalyze. Kimbia pale hivyo YouTube, jina ni Greenprint FX. Ndio hii hapo hivi jina nimekuwekea hapo hivyo. Ukienda hapo hivyo utaona everything clearly. Sasa 50 index umeinsist na imesha change mzee. Umetutoa kwa 100 index. Hiyo utanishtua ticks zikuwe the same. Haina shida, haina shida, haina shida. Alright, so let's go to 100 index kila mtu. Haiko poa hii 50 years. Tuko kwa 100 index currently, and then we'll be executing on even and odd. So unaweza set up bot yako hiyo design and then hapo hivyo uweke even. Sasa so it's 100 index even. So as well utakuja hapa hivi sasa kama unataka kuchoose these amazing bot yenye tulikuwa tunatumia, enda pale hivyo kwa browser yako, search dbotspace.com. This is the site that we'll be using, kama ukipenda ndo hiyo. And then ukishaingia hapo hivyo, login kama kuna account ya Deriv, but kama una, just click on sign up, create one. After that tutakuja hapo hivi kwa the very first block, ndio kuanza sasa. After that tutakuja hapo hivi kwa the very first block. Mna manze, tunaomba as we're going to start this amazing execution, may the greens be on our side, may we all meet our take targets, na kusikue any of us mwenye anapiga unnecessary losses. And in case mambo ikuwe bad, of course we huwa tunaomba that at least mtu atoke on greens, hata kama atatoka na 0.1, 0.5, 0. Like hizo tu minor, as long as ako on greens. Hiyo ndo maombi yetu. So we pray and believe that mambo itakuwa best. Amen, amen, amen. Now let's continue. Kuja hapa hivi kwa trading bots, uchukue bot inaitwa CMV Pro.
Like that. So ukishachukua CMV Pro, sasa utakuja hapa hivi choose one of the is volatility 100 index, right? So kwa bot yako unaweka the same same volatility. So imewekwa volatility 100 index. Alafu sasa kama unataka kutrade on even and odd, hapa hivi unakuja unafinya even hivyo, even odd hapo hivyo kwa trade type. Alafu hapo hivi kwa contract type unakuwa nini? Unakuwa as well uko specific, tunaweka even hivyo. Sasa so ukisha set kila kitu hivyo as well, hapa hivi kwa stake, my G, lazima uweke amount yenye unajua utakuwa safe nayo whenever you executing. And for me, I highly recommend the least uwekage 5% of your capital na the most usipite 10% of your capital. Hapa hivi ukiangalia 5% ni 1.5 and then 10% ni $3. So kitu yenye nataka kuweka hapa hivi ni between 1.5 to 3. Hiyo ni wacha niweke 2. Wacha niweke 2. Wacha niweke 2. Oh, wacha niweke 2 USD as my first take hapo hivyo like that. Aya, hii ya pili bado wacha mimi niweke 2 USD. Tunapiga tu vitu zetu polite hapa hivi. Na in case uko na any question by usiogope kuuliza. Usiogope kuuliza, my G. Aya, so 2 2. Aya. Alafu hapa hivi kwa target tulisema tunaweka our stake times 2.5, of which ni 2 times 2.5, hiyo unapata ni 5. Sasa and then hapa hivi kwa product martingale, mtu wangu, mimi na prefer kuweka 1.2 for quick recovery, but for you I highly recommend, juu haujazoeana na hizi ma recovery za higher martingale, weka tu 1, bado uta recover, si ndio? Si bora tu recover. So weka 1 as your martingale. Aya, hizo ndo vitu zenye nimesha set up. It's 100 index even. Now our entry point itakuwa kwa the least appearing odd among hizi events zote. And as you can see, currently we have digit 3 as the least appearing even among all the digits, na iko na red bar as well. So hiyo utangoja the tick pointer ikuje iguze hapo hivyo. Unaona hapa hivi kwa 3, tick pointer inafaa kukuja iguze hapo hivyo. So this will be doing and we are hoping for the best from this. So nataka tu kidole ready kwa run ndo nikuonyesha how we normally do it, and in case maybe kama uelewi, ungoje kwanza ni execute ndo uone how we normally do it like a pro. So this is how we do it. Hiyo ni 6, hiyo ni 5, na ngoja 3 ikuwe picked hapa hivi ndo nikuonyesha. Hiyo ni 0, hiyo ni 9, hiyo ni 4, na ngoja 3, and then after 3, within the next 3 ticks, ikiguza any single even apart from the blue bar, unafinya run. Sasa so hiyo ni 2, hiyo ni 1 hapo hivyo, hiyo ni 9 hapo hivyo. Aya, wacha tuone, that's 9. Aya, that's 2 hapo hivyo. Aya, that's 9 as well. Na ngoja 3, my G. That's 0. That's 7. Aya, that's 9. Na ngoja hii 3, ndio hii 3. So ikiguza any even, imeguza 0 hapo hivyo, ikiguza ingine ndio imeguza 8. So finya kitu, my G. Piga runs zako polite. Na kama uko on profit unajitoa. Kama utapiga profit ungoje kwanza urecover and then ujitoe. Sasa so runs ni kidogo za mkulima mdogo. Ndio hiyo, so far tumeshapiga some two runs and so far tuko on one profit, one loss, and we are really hoping for the best from the remaining ones. Hapo hivyo tumeshapiga another one, tuko 3.41 hapo hivyo, tumepiga loss kidogo, but we are hoping for recovery as well ifanyike, since naona conditions bado ziko checked, na most probably lazima utoke na kakitu juu digit 0 alafu digit 4 hapo hivyo na digit gani ingine, digit 8, zote zinaonekana ziko checked na conditions zetu zote hapo hivyo ziko best. So mtu wangu, kama uko pale hivyo YouTube, you are really missing a lot juu tayari tusha hit our first target. Currently our account tumeanza kwa 30, but ishaanza kuonekana na growth. Unajua tumeshafika kwa 36 by the way so far, 36.15, na tumehit TP around 5.19. As you can see, my guys, mambo hapo hivyo iko live, mambo iko best. That's in exactly some six runs. Tumepata some three wins and three losses, and cumulatively so far so good. So let me hear from you. Let me hear from you. Nyinyi mmepata ngapi? Na kama bado huja execute, I think we still have probabilities bado za kuexecute. Juu hapa hivi volatility 100 index, we still have even, even iko tu sawa. All conditions checked, entry point as digit 3. So this is it. This is it. This is it. That's 36.15. Hiyo ni 36.15 moja safi. So kama umeexecute na mimi, you can confirm down below. Hebu tuambie hapo hivyo umepiga ngapi kama umepiga. But in case hujapiga bado, bado kuna time. Usikuwe na ile pupa. Usikuwe na pupa ya kuexecute. Tutakuwa tunapiga tu mdogo mdogo. Aya, Pishanze anasema ashapiga some one win and one loss. Congratulations.
Alan Njoroge anasema ashapiga some 4.26 on profit. Nani mwingine mwenye ameexecute hapo hivyo? Ama mlikuwa mnataka kwanza ni test the waters ndo muanze? As for me, by then nimepiga tu kidogo ya mkulima mdogo, some 5.19 USD. Ebu Crusher utupinie nini hapo hivyo, the site and the bot and the, like, everything, the entry point trigger and all those things. Okay, I think ukiziandika huku hivi kwa YouTube as well, I think ni idea poa pia ukuwe unazipaste hii side ingine. Kindly making a bot for auto, what do you mean? Oh, iko tu sawa Roro. I can't believe it, man. Leo niko na uoga na stick na 0.35. Hey, curated. Shida ni gani sasa? Shida ni gani sasa? 0.35 nayo utafika kweli, but kama uko tu sawa nayo, iko best. As long as amount yenye utapata iko tu sawa, my G, siwezi kuambia ati high, but unajua the higher the stake, the higher the payouts as well, na the higher the probability ya kuhit your target within the shortest time possible. But as well unafaa kuangalia the opposite side pia. Ukianza kupiga negatives utajua vile inaweza kupeleka mbio pia. So let's see, leo niko na uoga. Hiyo leo nimelate, haina noma, tuta execute na the next one. Shedrack Bwana anasema TP hit. Ai, we usemagi umehit ya ngapi? Account leo ni 2 USD, eh? That's why. Oh, haina noma, haina noma, my G. As long as kuna progress, that's the only thing yenye tuna focus na. So let me reset my previous executions. And as you can see hapo hivi in exactly some six runs, nimemanage kupata some three wins and three losses. Na account yetu so far ndo hii imeshafika kwa 36.15. So nakuja hapo hivi ni reset. Ndio sasa tuendelee hapo hivyo. It's volatility 100 index. Kuna kitu bado sijashika. Gani hiyo, Sesgits? Hebu comment hapo hivyo ndo tukuonyesha before tuendelee. But vile naona hii condition hapo hivi kwa 100 index iko checked, my G. Hapa hivi ukichelewa sasa sijui utasaidika aje. So just make sure umeexecute hata kama utakuwa unapiga kidogo kidogo hapo hivyo. Hata kama umepiga kidogo kidogo hapo hivi, mambo itakuwa best. Ikishika 3 inafaa inishike, ishike nini next? Ikishika 3, 3 gani? Oh, inafaa kushika any even digit apart from the blue bar. Ikishika any even digit apart from the blue bar within the next three ticks, unafaa kufinya run and hope for the best from the same. Aya, swali, after profit, should I use 5% of the account? If uko interested, but kama uko interested na kuhigher your stake, unaweza baki tu mahali umeanza, like stake yenye umeanza nayo unaweza baki tu nayo. Ni lazima, it's not a must. It's optional kama unataka. Ni vile tu nilisema minimum ukianza ni 5% and then maximum 10%. So let's see. Shadrack anasema asha grow 5 to 7.55. Congratulations. Aya, account leo, alright. So let's continue sasa. I hope hapo hivyo nishajibu kila mtu hapo hivyo mwenye alikuwa anataka kujibiwa. Currently bado tuko kwa 100 index. And in case sasa hujaelewa vile tunaingia, nataka utume macho vizuri hapa hivi uone vile mambo hukua. Tuna execute live and we hope for the best from this. It's 100 index, right? And then our entry point trigger. Linda, ni aje? Ulipotea? Ulipotea sana. It's 100 index and then our entry point trigger iko hapa hivi kwa 3. So kila mtu kidole inafaa kuwaga ready hapa hivi kwa run anytime, any day. Sasa tukishapata our entry point trigger, which is 3. Like, hii tick point ikishakuja tu iguze 3 hivi, mtu wangu. Unangoja sasa kitu inaitwaga confirmation. Na unajua confirmation, by the way, unaipataga wapi? It's just simple. Unajua kuna watu wenye hu complicate hizi vitu. It's just simple. Ukishaguza 3, which is our entry point trigger, confirmation ndio ikuingia sasa. Francis Rask, karibu sana. Aya, confirmation after 3, unangojanga kwa the next even digit yenye ina form within the next three ticks. Bora isikuwe the blue bar. Bora usichukue blue bar kama confirmation yako ya kwanza kuexecute nayo. So let's do this. Kwanza, first step, unangoja ikuja hapa hivi kwa digit 3. Sawa sawa. Ikikuja kwa digit 3, second step ni kuanza kuwinda within the next, na hiyo hapo hivyo sasa tungeingia. Unaona imetoka kwa 3 ikaenda 2. So 2 ni even number, so tungeingia. So let's wait again. Within the next three ticks ndo unafaa kuingia. Ikikosa unangoja tena ikuje kwa your entry point trigger, which is still digit 3. So hiyo ni 5, hiyo ni 9 hapo hivyo. 3 ndo hiyo. So kidole ready kwa run. Hiyo ni 3, hiyo ni 3, hiyo ni 3. Aya, hiyo ni 9. So ikiguza any even ndo imeguza 0. So kuja finya kitu. Kuja finya kitu and really hope for the best from the same.
Haya, finya kitu and really hope for the best from the same. Ya kwanza nimepiga negative, but I'm hoping for a recovery since naona kila kitu hapo hivi iko best, hakuna kitu yenye iko against our prediction. We still have digit 0 on point, digit 4 on point and digit 8 as well on point. So kama unasema huoni, kimbia pale hivyo YouTube, jina ni Greenprint FX. Hapo hivyo ndio utafaa kuona kila kitu, the screen and everything yenye natumia hapo hivyo for execution. Utaipata pale hivyo live kwa YouTube. Utaipata pale hivyo live kwa YouTube. So ingia pale, conditions bado ziko checked, it's 100 index and we executing on even. Runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your target unajitoa ASAP. Once you hit your target unajitoa ASAP, and you really hope for the best from the next one maybe. So nyinyi mmepata ngapi? I wanna hear from you. Nyinyi mmepata ngapi so far? Eh? Mimi mambo yangu tayari iko best. Nyinyi tayari mmepata ngapi? Nyinyi tayari mmepata ngapi hapo hivyo? Nataka kuona. Nyinyi tayari mmeshapata ngapi? I wanna see. Bri Kirwa. Ah, Bri ni aje? Kumbe uko ndani leo. Karibu sana by the way, Bri. Aya, TP hit ya 1.55. Congratulations, my G. Aya, bot ni gani? I will show you. Well answered. All right. So for those who are asking about the bot, this is the amazing bot yenye tunatumia currently. Inaitwa CMV Pro. Utakuwa unaipata pale hivyo live kwa www.dbotspace.com. Sasa, so piga hiyo screenshot in the next few, and then as you can see hapa hivi tumemanage kuhit our target. Ndio hizo. In exactly some few runs tumepiga only one loss and then ukapata ka 5.10. Account ndio ishafika kwa 42.12 na bado tunasonga tu mdogo mdogo kama wakulima mdogo, but kuna progress. Printed some 4.5 successfully. Anaitwa Alphonse. Congratulations, my G. Now let's go back. Aya, nani huyo anasema conditions zimechange? Zimechange aje? Juu nikiangalia hapa hivi still we have digit 0, we have digit 6 na we have digit 8, na zote naona ziko tu sawa. So zimechange aje? I wanna hear Ses. Ses unasema zimechange aje? Entry ya odd mkuu, sawa sawa, nitawaonyesha. Tunaenda bado kwa odd, so msiworry. We'll be going to execute hapo hivyo bado kwa odd. So tuende tu pole pole until we hit, like, kila kitu na time yake. Saa hii tunapiga tatu za even, tunaenda tunapiga tatu za odd. Tatu za hii kitu naonja aje? Tatu even, tatu odd. Tatu za even, tatu za odd. And as you can see currently kwa volatility 100 index, ama tuende kwa ingine. Hii tumeshaikamua kamua kiasi. I think that's over, tumepata over $12, eh? Juu hapo hivi unaangalia tulianza kwa 30 na sasa tuko kwa 42.12. So that means tumesecure over $30 kwa this amazing volatility. So acha tu switch kwa ingine. Na kama wewe maybe ni mgeni, manze feel free. Kama wewe ni mgeni, just feel free. Alafu tuulize any question hapo hivyo. So let's go to another volatility. And in case uko na moja hapo hivyo unaona mahali. In case uko na any volatility hapo hivyo unaona mahali, just make sure umetu update. Just make sure at least umetu update. Just make sure umetu update. Ikuwe ya even ama ikuwe ya odd, zote tunakubali kuexecute nazo point. I wish I challenged my 5%, but I didn't. I didn't. Profit has gone down. Amepata some 3.14. All right. Congratulations, my G. Kama uko on profit, eh? So let's see, let's see, let's see, let's see. 100 on S, sawa sawa, tunakimbia hapo hivyo ASAP. So in case of any, like kama uko na any TP hit 1.5 25 index, sawa sawa, tunakimbia hapo hivyo. So this is a 100 1S by the 100 1S, naona mambo iko sawa hapo hivyo kwa 100 1S. Let me note it down, eh? This is 100 1S. Naona mambo iko sawa, acha niandike nisisahau. And then kuna mwingine hapo hivyo anasema tuende kwa 25 index. Let's see 25 index iko aje compared to 100 1S. Tulisema kwanza tuna prioritize. We anaitwa curated 25 index noma. 25 index, kwani mnataka kuexecute on what hapa hivi? Si unaona 0 na 9? Ukishaziona hivyo, ama zenu zinakaa aje 25 index? Ama zenu zinakaa aje? Ama mimi nimepick ingine, hebu ni load tena tuone 25 index inakaa aje. Oh, I think hii 0 na 3 kuna vile zina compete. Na sisi hatutaki markets zenye ziko hivyo. Tunataka markets zenye ziko stable. So tunaweza ipea time maybe. Tunaweza ipea time meanwhile tukimbie pale hivyo kwa 100 1S. Meanwhile tukimbie pale hivyo kwa 100, pia 100 1S unaona 7 inachoma, like 100 1S inachoma, let's go to 10 1S. Hebu mrecommend hapo hivyo chini volatility yenye tunafaa kukimbia. That's 1, that's 5, that's 8 and that's 0. 12, 11. Ay, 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 bas. So tuende pale hivyo basi kwa this is a volatility 10 1S, right? So tuko hapo hivyo kwa V10 1S. Tuko hapo hivyo kwa V10 1S. Tuko hapo hivyo guys kwa V10 1S. So kuja hapo hivyo uweke volatility 10 1S hivyo. And then hapa hivi sasa kwa trade type cheza na even and odd. Alafu hapa hivi kwa contract type cheza na order, not even but order, like that. Tunaona vitu nimeset as well. Kama maybe uko hapo hivyo kwa TikTok, this is it. It's a 100 1S and then tunacheza na order. Alafu runs ni za mkulima mdogo ukijitoa. Sasa so let's do this. Hii tena imesha change. Hii 10 1S already imesha change. Sijui kama mnaona. Kuna vile hapa hivi kuna digit 4 yenye inaharibu sana. Digit 4 kuna vile inajaribu kucompete na sisi but naona imeshakuwa overpowered. Wacha tungoje tuone kama at least hii 5 ikifika kwa 11% plus, mambo hapo hivyo tunaweza anza nayo live, si ndio? Mambo hapo zinaweza kuwa best. Alafu make sure kama friend yako hayuko live hapo hivyo umemuinvite ndio tu execute hapa hivi pamoja, and hopefully kila mtu ataenda nyumbani na kakitu, si ndio? Hopefully kila msee hapo hivyo mambo yake itakuwa best. Na kila mtu aende nyumbani na kakitu. So hapo hivyo 4 manze inajaribu kucompete. Hapo hivyo 4 nayo inajaribu kucompete, sijui inataka aje. Hapo hivyo 4 inajaribu kucompete vibaya sana. Inaweza tutoa game na sisi hatutaki hivyo. Sisi heri tukue waoga, heri tukue waoga tukose kuexecute nayo kuliko tujifanya hapa hivi si ni wakuu, alafu tuingie tujipate tumesha blow, na hatutaki hivyo. Tunataka runs zenye tunapiga zikuwe safe and sound. So currently tuko on 50 index. Bado hii 8 kuna vile inacheza mbaya. So hebu mrecommend hapo hivyo chini wakuu. Mimi naendelea kutafuta. 25 index has just changed. Sasa nitaangalia. Alright, this is 4 and this is bado hiyo 9 inaleta noma. Hebu tuende kwa ingine hapo hivyo. Tunaenda kwa volatilities one after the other until tupate yenye imesha meet our conditions fully bila any excuse hata ama kuassume. Bila any excuse ama kuassume. So that's 5 and that's 7. This is the amazing 51S. Sijui kama mnaicheki 51S hapo hivyo ama muicheki. So hapo hivi runs unaweza piga zako kidogo hapo hivyo and we really hope for the best. Mnaona aje tu execute nayo ama bado noma? Hii 5 imechoma. Hey, kwani hakuna any 50 index? Sawa, acha nione ya 50 index. Acha nione 50 index. Mnaona haikuwagi rahisi. Aya, ya, but kuna hiyo ka 8. Sijui kama unacheki 8. 8 kuna vile inachoma. 8 nayo kuna vile inachoma hapo hivyo. 8 so far unaona imeshafika hapo hivyo. So tuende kwa 91S. Kuna mtu ana suggest 91S, let's see. 101S, sawa, tutaenda huko hivyo pia. So that bado. Wewe mnipe zenye ziko fully met. Kwani hamjui bado strategies zenye tunatumia currently? Kwani bado hamjui zile strategies tunatumia wakuu lakini? So that's 12, that's 11. Do you have any other one? Aya, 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 aya. Sasa teketeke wakuu, msijaribu kuacha nyuma. Kila mtu aende kwa 101S sasa. Eh? Hii sasa ukiwacha na hii sijui uta execute na gani ingine. It's 101S, but hapa hivi kwa 101S nataka ku execute na order. Sasa so enda pale hivi kwa your CMV Probot, utaipata kwa dbotspace.com. Kuja hapo hivi uweke 101S. Unaona hapo hivyo nimefeed, it's 101S order like that. And then our entry point trigger itakuwa inachezea hapo hivyo kwa digit 0. Na 0 kumbuka is the least appearing even among all the digits. So ikishakuwa picked hivi, tulisema entry point ya trigger unangoja within the next 5 ticks. Na within the next 5 ticks ikiguza any double odds unakuja hapo hivi unafinya run. Ikikosa kuguza unangoja tena. Ni aje Mo? Naona unaingia na mlango ya nyuma hapo hivyo ukijifanya, eh? Hebu confirm your presence kama Mo uko ndani. So this is it. We are waiting for 0, ndio hiyo. Aya, kama umesha set bot yako hivi by the way to 101S and then we are on order. Kila mtu akuwe standby hapo hivyo ndio nionyeshe how we normally do it like a pro. Kila mtu akuwe on standby mode. It's a volatility 10 1S and then we're executing on order and then 42.12 USD ndio capital yenye tuko nayo currently. So let's do this, of which I'm sticking 5% of my account. Eh? So tukuja hapa hivi, that's 0. Kila mtu kidole, that's 0. Ikiguza any double odd hapo hivyo tungeingia. By the way, nimeguza 7 na ikaguza 5. Tungeingia but hatujaingia. Wacha tungoje kwa ingine.
Wacha tungoje kwa ingine. Na ukikuja hapa, aya, ndio hiyo 0, ndio hiyo 0, ndio hiyo 0, ndio hiyo 0, ndio hiyo 0. Aya, hiyo ni 5. Alafu hiyo ni 3. Kuja hapa hivi finya kitu and really hope for the best from it. Ya kwanza imenipiga loss, but I'm hoping for recovery. But naona conditions isha change. So hapa hivi nikisha recover najitoa. 4 imeharibu. Yeah. 4 actually naona imeshaharibu, guys. 4 hapa hivi nayo imeshaharibu. Hapa hivi tuko on a bad side, ah. Aya. Shit, acha nisimamie hapo hivyo. Unaona karibu nipeleke ushago. Unaona karibu nipeleke ushago juu ya hiyo 4 imechange. So that's why I always recommend mtu, ukiona conditions imechange, usitoke on losses kwanza. Ngoja, kuna probability that uta recover, but once you recover, toka kwa hiyo market, tafuta market ingine yenye imesettle. So far tushafika kwa $45.73, and as you can see, that's 3.61 USD on profit. Asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema, mtu wangu. So tuendelee ama tusiendelee? Hii imeshaharibika, so tunaweza change to ingine. Hebu mnirecommendie hapo hivyo juu. Which other like volatility gani mnaona iko best? Mi nataka kuangalia direct, sitaki kuanza kutafuta tafuta. Nataka kuenda kuangalia direct. Si nyinyi hapo hivyo mnaweza ni show ama? So this is 4 and that's 1 bado. Tuende kwa another volatility hapo hivyo, that's 2 and that's 5, huh? Bado, acha tuende kwa another volatility, that's 5 and that's 8. Aya, bado, let's go to 25 1S tuone. That's 6 and that's 7. Bado, wacha tuende kwa ingine. Hey, that's 5 and that's 1. Hii ni volatility 75 1S, na kunaweza kuwa ka probability if kunaweza kuwa ka probability, na ndio hii inaendelea kuhappen. Ndio hiyo inaendelea kuhappen. Unaweza angalia even digit yenye inakaribia hiyo 7, na so hapo hivi most probably ukiexecute pia huwezi kosa kitu. It's 75 1S, and then tunataka kutrade on odd. So let's go to another one. Tunazichambua mdogo mdogo. Aya, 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 aya. Sasa tunge execute na hiyo yenye tulikuwa tumeona. Hii nani ange execute? So kila mtu akimbie pale hivyo kwa 51S basi. Kila mtu akimbie pale hivyo kwa 51S, and then tunataka kutrade as well na odd. It's 51S odd. Sasa alafu runs, make sure hujakaa kwa hii soko mtu. The more unakaa bidii, the more una increase your chances za kublow your small. Unapata mtu ako na account ya $5 but anataka kupiga more than 20 runs. Sasa are you serious kweli? Wewe kijana wewe? Ah, manze kuwa serious. Kama uko na account ndogo, piga runs kidogo, stake ikuwe kidogo, take profit ikuwe kidogo. Like kila kitu yenye una aim ikuwe tu kidogo. Kila kitu yenye una aim ikuwe tu kidogo. So tuko on 51S and we are executing on odd, and then my entry point trigger currently is at digit angoa, digit 2. Entry point trigger currently is at digit 2, and currently tuko kwa $45.73, eh? So let's do this. Unakuja hapa hivi unangoja run. Let's wait for our entry point trigger ikuwe picked, of which ni digit 2. Let's wait for the entry point trigger. Explain entry point ya odd. All right. So this is what you normally do kama unataka ku trade on odd. Kitu ya kwanza, make sure that the blue and the green bars iko on odd digits, alafu the red and the yellow zote zinafaa kuwa kwa odd digits. Na si unaona hii tayari imesha meet. So after umesha confirm hizo vitu zote, make sure that umengoja the tick pointer ikakuja ikapick the least appearing among all your least appearing events, of which hapa hivi si unaona ni digit 2, na bado unaona iko na red bar, so that means it's the least appearing officially. So hiyo tick pointer itakuja hapo hivi iguze digit 2, unangoja within the next 5 ticks. Na within hizo next 5 ticks ukipata any double odds zikifuatana, odd odd, unakuja hapa hivi unafinya run immediately and you really hope for the best from the same. So acha tuifanye practically ndio mwelewe zaidi. Hiyo ni 51S. Let's wait for the entry point trigger, which is digit 2. Ndio hiyo tu. So kidole ready kwa run, tupate some double odds. Odd ya kwanza ndio hapo hivyo. Hiyo imenipita, ningeingia. Imetoka kwa 1 ikaenda kwa 9, hiyo imenipita. Acha tungoje ingine tuone. First of all, nangoja digit 2 ikuwe picked. Ndio hiyo 4, ndio hiyo 5, ndio hiyo 0, ndio hiyo 6, ndio hiyo 2, ndio hiyo, so 3 and then 8, 4 and then 0, 9 and then 7. So kuja hapa hivi finya kitu 9 and then 7, unaingia, unapiga runs zako polite, and then kama uko on the positive side, my G, Usijaribu kukawia kwa hii soko, inaweza kufanya mbaya. So unaona so far tushapiga some 1.72 USD na tunaenda tu mdogo mdogo until we hit our target. Loss kidogo hapo hivyo, but you're hoping for recovery ifanye mambo yake. Like runs tutakuwa tunapiga tu zile kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your TP najitoa. So far nishafika kwa 3.50 USD na na grow bado pole pole. Another loss hapo hivyo, but you're hoping for recovery ifanyike. Sasa huku hivi nimeenda wapi? Tulikuwa volatility 51S, right? Yeah. Let me set up my volatility 51S. Let me set up my volatility 51S hapo hivi. Ilikuwa 51S ama ni 50 plain? I think ni 51S. Ndio hii hapo hivyo, nimeshaweka kila kitu. And currently guys, I've managed to hit my target, huh? Currently I've managed to hit my target. Nimeshapiga some 6.37 USD. Hebu nione nyinyi mmeshapiga ngapi so far. Account yangu bedhi imegrow grow right from mahali ilikuwa, sasa inachezea kwa a good number which is a sasa inachezea kwa 52.10. Na nikikwambia hiyo account tulianzia nayo kwa 30 na juu utakataa. So far pocket over $22. Na hivyo ndo tutagrow pole pole. Ah, imeharibika, yeah, imeharibika. So kama hujaingia usijaribu kuingia. Na hii account right from 30 target ni 200 in the next few hours. And I'm hoping for the best from the same. So let me hear from you guys. Watu wangu wa YouTube na TikTok, mmepata ngapi so far? How much did you get? Explain entry point. I hope hapo umeshaelewa. TP hit ya 1.70, congratulations. Brick Hero anasema plus $7. Kazi safi. Nani mwingine hapo hivyo ana execute? Nani mwingine hapo hivyo ame execute uone? As for mimi nisha, aya, kwani nilitoa? Nilipiga some $6 hapo hivyo. I executed some few runs, nikapata some few dollars hapo hivyo. So tuendelee ama tusiendelee wakuu? Tuendelee ama tusiendelee? At least leo niko na plus $6. Congratulations to many more wins. Tuendelee ama tusiendelee guys? You so far tuko na hapa hivyo ni noma. Tuendelee ama tusiendelee? Confirm. Aya, plus 2 anaitwa Simadhenge, congratulations. Tuendelee ama tusiendelee? Hebu niweke maji nikuje tuendelee hapo hivyo wakuu, and I'm hoping that mambo itakuwa best. Let me hydrate first. Tuendelee ama tusiendelee? Naona hey, si mnakwamua kuu. Hey, kuna wasee tayari. Hebu nione mimi nimepiga ngapi? Hebu nijicompare kwanza, but sipendi watu wakijicompare na wengine. So far nimefika kwa 30, 52.10. So that means nimesecure only 22 USD plus. Alafu kuna wengine hapo hivi naona mtu anapiga 7, haya kuna wengine 4, kuna wengine like kuna watu wana pocket something good. Na in case uko na capital kubwa, usiwaste hii opportunity. Just take high na mambo lazima mambo ikuwe best. Sasa so let's continue, au sio? So currently tuko kwa volatility nyingine, wacha tutafute tuone another volatility right here. Another volatility hapo hivi tuone vile mambo itakuwa. What are your conditions again? Kimbia pale hivyo YouTube, alafu ukifika pale hivyo live kwa YouTube niambie nikuonyeshe. Utacomment hapo hivyo kwa live chat ama live stream, uniambie nikuonyeshe hizo conditions za kuconsider. Meanwhile, hiyo imeshaharibika. 100 on S kwani inakaaje hiyo? That's 5 and that's 9, that's 0 and that's, yeah. So nakuja hii tu inachoma. Hiyo tu azueni inachoma. So wacha nikam kidogo. In the next few seconds na kama hapo hivyo. Aya. Sasa tunaweza endelea. Si sasa tunaweza endelea. Sorry guys for that. Haya, sasa tunaweza endelea. Hebu nione wewe wenye umeexecute, hebu I wanna see umepiga ngapi. I am leaving no one behind. Hapa hivi tunaenda pamoja as a group. Juu sisi ni one family, unaona? Kama tunapiga profits, at least tuna make sure kila mtu amepiga profits. Na in case uache nyuma lazima tukungoje.
Hatuachi anyone behind. In case uachwe nyuma, tunakungojea pole pole until tufikie, tuendelee kwa pamoja. Alafu kuna hiyo flipping challenge yenye, by the way, one of our, anaitwa aje, Mommy's Girl hapo hivyo amesuggest, amesema tuanze flipping challenge right from 20 USD, $20 to 1000, but hiyo flipping challenge hatutaifanya na siku moja, since that's a serious, by the way. Ya kwanza tunaweza toa from 20, siku ya kwanza tuone kama tutafika so mbili and 50 plus. Siku ya pili tutoe kwa 250, tuone at least kama itafika kwa something like 600 plus. And then siku ya tatu tutoe kwa 600, tuone at least kama tutapiga up to $1,000. So hivyo ndio tunaweza hit our goal as well. As well we have another nini, as well we have another, inaitwa aje, another plan ya kuanzia right from 50 and then to grow right from 50 to 200. Bado ni zile steps kidogo. Actually, right from 50 to 200 ni kazi rahisi sana. David Op. Aya, enda hapo hivyo basi ucheze casino. Kama tunafanya Aviator, enda ucheze casino. No negative energy here. Just get the hell out of here. All right, so let's continue. Aya, so that's 50 to 200. Aya, 50 to 200, and then from 200, tuone at least kama tutafika kwa, from 200 tufike ngapi? From 200 tuende kama, tuone kama tutafika kwa punch ama 60, and then from punch tuone kama tutafika kwa something like tunaweza grow. It's possible. So I will show you the plan. I will show you the plan, si ndio? I will show you the plan, don't worry guys. So tuko hapa hivi kwa this amazing volatility 101S. Yeah. Twende pale hivyo kwa 101S. Kuna probability ya ku execute on order. Simply juu ukiangalia vizuri utapata that digit 1, digit 3 na digit 5 zimedominate sana kwa hiyo soko. So most probably hapo hivyo hata ukiexecute lazima utoke na kakitu. So unaweza check out hapo hivyo volatility 101S, and then probabilities zenye zinatokea ni za order. So kuja hapo hivi kwa bot yako, cheza na 101S, and then probabilities zinatokea tumesema ni za order, na ndio hizo nimeset hivyo. Sijui kama kila mtu ako hapo hivyo kwa 101S, muone vile mambo iko best. Alafu runs usi execute ni kama mtu wangu hii soko haiko tena kesho. Piga tu runs kidogo zako mdogo mdogo ukihit your realistic target. Na tulisema realistic target inafaa kuwa your stake times 2.5. Hiyo amount uchukua your stake times by 2.5, utahit your target. Sawa sawa. So our entry point currently is at digit 0. So kama uko hapa hivi mtu wangu, let's do this together. Our entry point trigger currently is at digit 0. Our entry point trigger currently is at digit 0. So my kidole ikuwe ready hapo hivi ndo nikuonyesha how we normally do this like a pro. Entry point trigger yetu iko kwa 0. So once the tick pointer imekuja kwa 0, tutangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds, tuna execute. Sawa, says tunakimbia hapo hivyo teketeke. Wacha kwanza tu execute na hii. Yeah, so 101S. Aya, 0 ndo hiyo. So some double odds. Some double odds 9 and then 6 bado. Bado haijakubali. Acha tungoje tena digit 0 hapo hivyo. Acha tungoje tena digit 0 tena ikuwe picked and we hope for the best from this amazing execution. Ndio hiyo 0, ndio hiyo 0. So 5 and then 0 tena. Aya. Aya, 0 tena, 7 and then 2 bado. Ai. Aya, aya, 1 and then 5. So finya kitu, finya kitu, finya kitu and really hope for the best from this. Of course, tulisema tukiingia vizuri, ya kwanza lazima upige profit. Ya pili hata kama ita fluctuate but uta try your level best to recover as long as kila kitu unaona iko best. Juu ukiangalia hapo hivi tuko na 1, tuko na 5, tuko na 9 na zote ziko over 11%, like hata kama hazijafika kwa 11% they are approaching. Hapa hivi 1 na 5 ziko kwa 11 and then 9 hapo hivyo unachezea kwa 10.4. So tunaweza ngoja hapo hivyo hiyo ipande pande kama ungetaka kuendelea next time, but currently so far so good, eh? Runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your target, my G, wewe jitoe ASAP. Hakuna cha kushinda hapa hivi. Hakuna point yenye utaprove eti juu ya kushinda kwa market sana. Hakuna point utaprove juu ya kushinda kwa market sana. The only thing you need ni consistency. Piga runs zako, hata kama utataka kupiga runs mbili, kama ziko on back to back profits ujitoe. Kama runs tatu, just make sure ziko on profit, unachoka. As long as hutatoka ukiwa on negative, my G, hiyo ndo progress yenye tunataka. Sawa sawa. So this is 101S, and as you can see, so far so good. Nime execute some few runs, 6.25.
So far right from 30 tunachezea kwa 58.35. That means we are almost doubling our account. Na in case hautuoni ama in case huoni whatever you're doing, kimbia pale hivyo YouTube, jina ni Greenprint FX. And hapo hivyo utaona kila kitu yenye tunafanya live, and hopefully mambo yako itakuwa best as well. Na goal yangu leo ni kutoa account right from $30 tuifikishe kwa 200 plus, 200, 250, 250, 300, hizo zote zinaeleweka. Hakuna moja tunakataa. Hakuna moja hapo hivyo tunakataa. Sasa so tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee, guys? Tuendelee ama tusiendelee, guys, eh? Tuendelee ama tusiendelee, guys? Tuendelee ama tusi... Aya, na hamjaniambia umepata ngapi? How much did you get? How much did you get for that amazing execution? Alafu kuwa unachukua entry point from your side, ah? Tulisema tool yako unachukua from your side, ah, ndio avoid zile delays zinakuwaga hapa hivi kwa transmission delay. Just take your entry point from your side, like tool yako hapo hivyo kwa dbotspace.com, utaenda sasa kwa analysis tool ndo like ungoje entry point from your side, si kuangalia hapa hivi kwa screen wakati na execute una execute. Hapa hivi mimi by the time upate my video ama by the time usikie sauti yangu, kutakuwa na vitu zinaitagwa transmission delays, and hiyo ni moja yenye inaweza kulead kujipata umekuwa on the negatives in case umeingia like na my screen hapa hivi juu. Ukiangalia tunakuwaga na some delays na zinakuwaga in terms of some seconds, like kuna delays za seconds. So guys, let me hear from you. Hebu nisikie kutoka kwenyu, mmepiga ngapi? Meanwhile, mnaweza uliza any swali, and for those who bado hawajaona about the conditions, wacha niwaonyesheni the conditions right now. For those who bado hawajaona kuna, where is it? Kwa those wenye bado hawajaona the conditions to consider ndio kuingia, mnatumia bot gani itakuonyesha. Kimbia pale hivyo kwa YouTube, jina ni Greenprint FX. Currently tuko na over 1.45 subscribers. So let's do this. Kimbia pale hivyo kwa, not kimbia, but let me just show you. This is the odd strategy kwa wenye bado hawajui the strategy yenye tunatumia. Hiyo ndo ya odd. So unaweza piga screenshot hapo hivyo before you continue. Before you continue, piga hiyo screenshot ndo nikuonyeshe sasa ya even. Watu wangu wa YouTube, mshapiga screenshot, mna confirm? Watu wangu wa YouTube, aya, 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 manze sikuwa naona hizi nini? Sikuwa naona hizi, aya, aya, aya. Sijui mbona hizi message zangu zinajifilter. Ya mwisho nilikuwa naona hii ya Bri. What are the condition, like, oh, conditions? Conditions. Sawa, nitakuonyesha. Shadrack anasema asha kutoka 5 to 12. Congratulations. Caleb anasema ametoa account yake, right? Amepiga some $7. Congratulations. Alan Njoroge anasema ameshapiga some $5. Congratulations. I'm there. What are the conditions? Sasa ngoja tu. The next one, I'm staking I B B stake responsibly, my G. In case unajua huku kwa trading usipige profits uone hivyo kila siku inakuwa Christmas. Kuna January bado inafika. Si kila siku ni Christmas. January bado inafika. So ukistake high, make sure bado uko within our responsible range. Sasa so the next, after the challenge organized for a meet and greet and some fun in it this holiday. Actually ni idea poa. At least hata tukule kambuzi pamoja. Nani atajitolea kuchoma mbuzi? So tip hit, TP hit 1.7, congratulations Alan Njoroge, sama amepiga zingine. Alright. Naona kila msee hapo hivyo by the way tuko pamoja na tunaelewana. So nataka kwenda kwa ingine hapo hivyo. Crusher, ni aje? Ni aje Crusher by the way? Uko fiti? Nakucheki, sijui kama nilikugotea. So let's go to, this is for order. Acha tuchunguze ya even iko wapi. Let me just show you the even one. Aya, mnaweza piga screenshot hiyo as well. Mnaweza piga screenshot hiyo as well. Take a screenshot. Take a screenshot right now. Chukua screenshot before tuende sana. 3 USD, congratulations. We are leaving no one behind. Hata wale wa ku pocket 0.35 as their stake. Like wale wa kutumia 0.35 as their stake. Bado au tunatembea na wao pamoja. We are leaving no one behind. Eh? Sisi wote lazima tufike kwa the moon, au sio? So kuna wenye wanasema hapo hivyo tuende kwa 50 index, sawa sawa. 50 index, wacha tuone vile mambo iko. Is 50 index what? 50 index what? 50 index even, right? Yeah.
Actually naona hiyo imesha meet our conditions. So kama hauko hapa hivi bado niko demo. Haina shida, Printer Junior, as long as una practice. Hiyo ndio kitu yenye tunataka. Uko na over and under. Over and under, let me, juu sijaiandika bado, let me note it down, alafu sasa tupatane kwa session ya saa ngapi? Session ya in the evening. Tutapatana session ya jioni. I'll show you everything hapo hivyo kwa over and under. Bado sija draft the, I think nili draft na laptop ingine but sijaweza kuiaccess, but once I get it lazima niwaonyeshe. Sasa so let's see, tuendelee ama tusiendelee guys, eh? Ya over and under nitawaonyesha, and as well tutakuwa na one of the sessions actually of which ya over and under sitaki kupiga session ya time kubwa. Juu over and under inakuwaga sluggish, inaweza kupeleka tu mdogo mdogo. Ni ngumu sana bedhi ku grow a small account to the moon using over and under. So tuendelee. Bot setting nitakuonyesha, don't worry about that. Wacha ni come alafu tuendelee sasa. Wa. Washangazi. Washangazi. Tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea guys. Msifeel like majibu saidia. Majibu ya nini Matanda? Sijakuelewa. Majibu saidia haki. Majibu gani? Majibu gani hiyo unauliza? Nisaidie na majibu gani? Nisaidie na majibu gani mkuu? Sijaelewa. Haya, sisi tumeshafika kwa 58, bado hatujafika kwa target. Target yetu tumesema ni ngapi? Dollars za 200 to 300. So we are hoping for the best from these. Huh? Hii iliharibika, si ndio? Hii imeshaharibika. Hii imeshaharibika. About the bot settings, kutulia tu hapo hivyo nitakuonyesha. Clinton Ombai, Obai nitakuonyesha. So kama hujanifollow at least, uko hapo hivyo unaniwatch kwa TikTok, just make sure at least umenifollow ndio usiwahi kosa any of our live trading sessions. Sasa and as well kama marafiki wako hawayuko hapa hivi, just make sure umeinvite. So let's go. Brikirwa ni aje? 100 NS iko aje odds tunaangalia. Hii 75 NS mwenye amepropose noma sana. Ni bad. Haya, hapa hivi 5 inatuchenga. 5 ama the red bar ikienda kwa even itakuwa better. Another one suggest. Just have it. Another one. Another one, another one, another one. Ile kitchen towel. Another one hapo hivyo. Another one hapo hivyo. 10 index sasa nakimbia hapo hivyo in a few. 10 index. Unasema 10 index, acha tuone hiyo 10 index vile iko. Na hiyo challenge by the naona itakuwa kali sana. Right from 20 to 1000 sio mchezo. But naona tuanzie 50 to 1000, ndio ikuwe much safer, si ndio? So that's 10 index. 10 index imeharibika mtu wangu. Kwani nyinyi mnanipea zinakaaje ama zina change change haraka? Ama zina change change haraka. So let's see, let's see, let's see. Tutapiga tu execution zetu polite and once we hit up. Hebu tuone. Actually hii ya 100 index ni idea poa sana. Unajua ni kwa nini? Hapa hivi kwa 100 index, as you can see, copy trading iko currently, no, we are just doing some live trading sessions. So hapa hivi nataka mconfirm, muangalie zina change change aje, zina change, alright. So 100 index nataka muone kuna digit 1, sawa sawa. Note that kuna digit ingine nimeona mahali, kulikuwa digit 1, kuna digit 7 na kuna digit 9 na zote zinachezea on order. So hata kama hii ka 5 inajaribu kutuangusha, I'm pretty sure bado mambo inaweza kuwa best. Juu tuko na 1 na tuko na 7 na tuko na 9. So let's get into 100 index, of which ni plain index, and our entry point trigger itakuwa hapa hivi kwa digit 2. Entry point trigger yetu itakuwa hapa hivi kwa digit 2. So in case mtu wangu kwa hapo hivyo kwa TikTok na uoni whatever you're doing, kimbia pale hivyo live kwa YouTube. Tunapiganga tu vitu zetu responsibly. Of course you really know how I'm good in managing my risks wisely and as well kustake in like kila kitu when it comes to risk management. Mimi hukuwa top. Runs kidogo, stake kadogo, take profit kadogo, like kila kitu na aim low, but una see the big picture. Focus na the bigger picture.
Within the end of it all utagain ngapi? Hiyo ndo tunataka kufocus. Hatutaki kufocus na kitu utapata at once. Sasa niki make something like $2, the next run ni make $5, hiyo ingine 7, hivyo hivyo hivyo. Utapata by the end of it all, manze, imagine una secure more than 100 USD. Na hiyo iko tu sawa kwa beginner. Kama uko na account ndogo, that's the best thing you can always do. Right from 20, 50, 80, like hivyo tu pole pole. Hata ukitoa account from 20 to 30, bado hiyo ni progress. Ukitoa account from 30 to 50, bado hiyo ni progress na iko tu sawa. Ukitoa account from $5 to $7 ama $10, bado iko sawa. Usijaribu kuwekwa pressure na msee yoyote hapa hivi. Usijaribu kuwekwa pressure na mtu yoyote juu unaona sijui anapiga thousands of dollars, hundred of dollars. Kila mtu grow na pace yake. Kila mtu grow na pace yake, mtu wangu. So let's go. Hii 11 naona imeshachoma, so sijui tutafanya aje. Hii 11 manze imeshachoma. Hii 11 imeshachoma, so maybe tuende kwa another digit hapo hivyo. Juu hiyo 4 tayari imeshachoma hapo hivyo, tulikuwa tunataka kuexecute. And this is 101S na we have 8, we have 2, not bad. Tuko na 8 na tuko na 2 hapo hivyo, so si mbaya. Tutawapeleka tu drop pale hivyo police station huko. Tukienda huko shopping, sio? Alright, so this is a hii mnaiona aje hapa hivi kwa 100 on S? Hii mnaiona aje? 100 index? Okay. 100 index nimeacha ikiwa imeharibika. 100 index, for your information, nimetoka hapo hivyo nikapata hapa nishatoka na 50. Hey, narcotics. Yeye anasema ashapiga some $57. Juu nimedelay. Yeye amekasirika ameshaingia, si lazima ningoje. Hiyo ndo confidence nataka, but as well make sure you stake responsibly, you trade responsibly. Your target iko so realistic, ndio by the next 3 ticks ama 3 runs to 4 runs ukuwa umesha target. Na in case you're wondering tutakuwa tunatradia wapi, tuko hapa hivi kwa dbotspace.com, and then we'll be using bot inaitwa CMV Pro. Unaweza cheki hapo hivyo, bot ni CMV Pro. And then this is the site yenye tunatumia. Alafu when it comes to our strategies, nitakuwa nazi upload pale hivyo in PDF form. So hapo hivyo utapata anything yenye ni mbaya mbaya ama sijui signals and all that interference. Utakuwa unapata pure PDFs and some videos tutorials za strategies. Unaweza enda hapo hivyo kwa browser yako, search t.me/DerivLibrary, utaingia kwa the Telegram channel. So sahi tuko at 28 subs, but as watu wanaendelea kugrow, of course sitangoja watu. Mimi nitaanza tu kuupload the content hapo hivyo, vitu very realistic, vitu very legit, vitu zenye zinaweza kujenga hapo hivyo when it comes to trading. So now let's go to 10 index, tuone vile mambo iko. Eh? Now let's go to 10 index. Mbedi, 75, 50 index, 75 1S sasa. Acha kwanza tu deal na moja, unajua hatuwezi trade na zote. Hebu tu compare between 10 index, wacha ni note hapa hivi ndani kando kwa kitabu yangu nisisahau. Tuone 50 index pia iko aje hiyo mwenye ana propose. Aya, we have hii 5 inaweza choma hapo hivyo kwa 50 index. Now let's see the 75 1S. Let's now see the 75 1S. Aya, 75 1S ndo nimenote among all ndio iko best in the world. Eh? Nataka uone we have digit 4 with 11.2, we have digit 6 with 11.1, alafu we have digit 8 with 11.0. So hapo hivyo evens zimedominate the most. And as well we'll be using our digit 3 here as our entry point trigger. Na entry point trigger, by the way, kitu kama kuna kitu sijawaambia tukianza hii session, eh? What you normally do, the green bar and the blue bar, hizo ndizo zi kuonyesha the direction of market, side yenye unafaa kuenda. So ukizipata maybe green bar iko kwa odd na blue bar iko kwa even, like ziko different, that means hiyo soko kidogo ita meet the requirements. But ukipata kama green bar na blue bar zote ziko kwa even, that means direction unafaa kuanza kufocus nayo ni even. And as well ukipata kwa odd, inamaanisha direction yenye unafaa kufocus nayo ni kwa odd. So acha kwanza tu trade hapa hivi before tupige kelele mingi tena conditions change, ha? So kila mtu aende hapo hivyo kwa CMV Pro yake, of which ulipata hapo hivyo kwa dbotspace.com. Aenda hapo hivyo uweke volatility 75 1S, and then kuja hapo hivyo uweke even 75 1S even, unaona? As well kuja hapa hivi weka 75 1S, alafu tunacheza na even. Alafu mimi naona niongeze ka stake yangu, niweke another 5% of my account. So let's assume hii iko kwa 60, so 5% in $3. So kuja hapa hivi naweka ka $3 only as my stake.
And then hapa hivi bado kwa stake ya pili tuweke $3, and then my target sasa itapanda hata ifike $6. Yeah. Haya, haya, si unaona vitu realistic. Now let's go. Tukuja hapa hivi kwa entry point ama our tick pointer. Kila mtu kidole ready kwa run. Kwani mna execute hata before mtu wangu mimi ni execute? Nyinyi mnanipeleka mbio. Mtulie, mtulie kwanza. Mnanipeleka mbio, mnaniweka pressure. But at the end of it all, kama uko on profit side manze, congratulations my G. Hapa hivi kila mtu ana grow na pace yake. So let me wait for 3. 3 ikuwe picked. Kwa wale wajaona about the configurations, ndo hizo volatility 75 index and trading on even, and then 3 is our entry point trigger. So once 3 itakuwa picked within the next 3 ticks, ikiguza any even bar ama in any even number apart from the blue bar, unafaa kuja hapa hivi ufinye run ASAP and you hope for the best from this amazing run. So that's angoa, that's 6, that's 8, 3 ndo hiyo. So tungoje iguze even. Imeguza blue bar, so hapo hivyo hatutaendelea. Wacha tungoje tena 3 ikuwe picked. 3, ama niwaonyeshe kama uko na one device, by the way, you can always use your analysis tool hapa hivyo, hapa hivi, kuja hapa hivyo kwa bot yako we, ama kwa dbotspace.com, kuja hapa hivyo kwa tools, alafu feed the same same volatility yenye umeweka hapo hivyo kwa your bot, which is 751S. So unakuja una feed like this. Si unaona vile nimeiweka? So itakuwa easy ya kuangalia your entry point na itakuwa on point na utakuwa na delays. So let's wait for the tick pointer ikuja hapa hivi iguze on 3, ndio hiyo. So ikiguza any even tunafinya run. So are you ready for this? Now let's do this. Hiyo charger ni mbaya. So let's do this. 3, that's 9, that's 7, that's angoa, that's 7 bado. That's 1, that's 2, that's 4, that's 0, that's 3. Alafu ikiguza even ndo hiyo bado. Bado. Kama umeexecute mnaweza niambia umepata ngapi. Wacha ningoje tena. No assumption, no kutrade before meet your conditions fully. Always make sure. Aya, ndio hiyo 3. Even, wacha tungoje 3 tena. Even ndio imeguza 8. So finya kitu. Let's start and really hope for the best from this amazing execution. Tunapiga runs zetu polite and then we hope the best from these. Sasa, so let's see. Bado tuko hapo hivi kwa volatility, but so far so good, niko on positive 2.67. Aya, another loss hapo hivyo. Seems like kuna fluctuations, but once we recover sisi tunajitoa ASAP. So far tushapiga some 5.25. Aya, tunapiga tu mdogo mdogo, alafu ndo hiyo. So far tushapiga our TP, like as simple as that. In 6 runs tukapata some 3 wins and 3 losses. Let me see from your side, nyinyi umepata ngapi? Account imeshagonga 66 right from 30, so that means tushai double in 1 hour. Si unaona hapa hivi hakuna mchezo, hakuna cha uu, Take your time ku grow your small account to the moon. So Bri anasema amepiga negative. Bri, Bri, nini imehappen umepiga negative? Let me hear from you. Nyinyi mmepata ngapi? Let me hear from you guys. Nyinyi mmepata ngapi? Huh? Sawa. Let me hear from you. Nyinyi mmepata ngapi? Naliona hii YouTube yangu inataka ku filter comments, so lazima ni update on what basis. 5 runs, 4 losses, 1 win. Alafu umejaribu ku recover ama ume stop ama account yako ilikuwa ndogo? God is good. Leo niko na total ya $27. Congratulations. TP hit $3.4. Haya, conditions bado ziko sawa. Sawa sawa, acha nione. Let me see, let me see. Hapo hivyo Bri mambo yake imeenda, but let's hope for a quick recovery. Bri, let's hope for a quick recovery. So unajua vile tunaifanyaga, just do the same. So bado ziko checked. Ukiangalia 0 iko na percentages mob, ukiangalia 4 iko na 11 bado, na ukiangalia 8 bado ina approach 11. So most probably hapa hivi ukiexecute lazima utoke na kakitu. Mimi hapo hivyo nishapiga kidogo tu ya mkulima mdogo. Account ina grow. Tumesema target ni kufika kwa so mbili. Alafu kuna hii challenge yenye tunataka kuanza in a few. Nataka tuanzie kwa $50, eh? Alright? Kila mtu akiwa loaded na $50. So ni nyinyi mtaniambia mnaona mkiwa ready by when. Kila mtu akiwa loaded na some $50, target ni kufikisha account kwa 1000 plus in the next 3 days. So hiyo challenge tutakuwa tunaifanya live in 3 days. Right from $50, tuone kama itafika kwa $1000 step by step. Bila withdraw, only accumulating profits, and once we get to our target, sisi tunatoka. By the way, is it normal venye ukilogin nakwambia agree to the terms and conditions? Yeah, But this is what you should do by the kama hutaki ukilogin ikuonyesha, utaenda kwa the main Deriv site, ile app.deriv.com, utaenda hapo hivyo uaccept. Juu unajua uko hivyo hauja accept. Ukisha accept itaacha kukuprompt hapa hivi kwa site uaccept. Like itaacha kukuambia ucontinue. Sawa sawa. So ukisha accept kwa the main site ya Deriv, sasa itaacha kukuprompt hapa hivi ukiingia kwa site. Sawa sawa. So it's just normal, ni vile tu wewe pale hivyo kwa the main site hauja accept. Sawa sawa. So TP hii 3.14. Aya, aya, TP $57 nyingine. Wa, mimi leo ni kama ni siku yangu, acha niwache. Narcotics manze, congratulations. Eh? May we find you at the moon. Juu sisi bado hatujafika kwa the moon. May we find you at the moon. Naona mambo yako hapo iko best, but kama unajifeel kuendelea tunaweza endelea bado. Juu conditions bado naona si eti ni mbaya, but in case you have any other volatility plain index, unaweza tuchanua hapo hivyo ASAP, tukimbia pale hivyo. Tuende tuone vile mambo iko. So in case of any other plain index unaweza tuchanua. Meanwhile, you can use this 751S kuexecute nayo juu bado naona mambo si mbaya. Bado mambo si mbaya. So tupige ingine ama tuende kwa ingine? Hebu mniambie hapo hivyo chini. Tupige ingine kwa this 751S ama tuende kwa volatility ingine? Let me see from you. Let me hear from you. Tupige ingine na hiyo 751S ama itakuwa better tuende kwa another volatility? Hebu nisikie. Alafu hapo hivi ni even by the way kwenye bado haja execute when trading on even. So mnaweza nisuggestia hapo hivyo chini mniambie what should we do? Should we go to another volatility ama tunafaa ku maintain hapo hivyo tuko currently? Should we go to another volatility? In just 1 hour. Should we go to another volatility? Should we go to another volatility? My account is $70. Wacha niendelee kasimu, wacha niende kasimu bana. Huyu ashapata za simu. Congratulations, anaitwa Alan. Hiyo 5 ina gain. Let me see. Hiyo 5 ina gain. Hiyo 5 ina gain. Hiyo 5 ina gain. Hebu nione, let's go to another sasa. Haya basi ni 5 naona imeharibu by this. So let's try kwanza configure hapo, muangalie kwa plain index. Kwanza tuangalie kwa plain index tuone vile mambo iko. And once you get kwa plain index, sasa we hoping for the best. Let's see kwa plain index. Let's see hapo hivyo kwa plain index vile mambo iko. So not kwa this plain index but kwa mnitafutie plain index hapo hivyo yenye imesha meet conditions tayari. Let me hear from you. Nangoja hapo hivyo nisikie. Nangoja hapo hivyo nisikie wakuu. Nangoja hapo hivyo nisikie wakuu. Nangoja hapo hivyo nisikie wakuu. Sawa. Nangoja hapo hivyo, nangoja hapo hivyo, nangoja hapo hivyo. Plain index tafadhali, yenye mambo iko best hapo hivyo kwa even. Plain index, any plain index yenye mambo iko best hapo hivyo kwa even. Any plain index yenye mambo iko best hapo hivyo kwa even. I wanna see 25 index, sawa sawa, naweza kimbia hapo hivyo. Let's see 25 index. 25 index, 25 index ndio hiyo. Hii inakaa aje? Hiyo ni 25 index. Hiyo ni 25 index. Hiyo si mbaya, si ndio? That's 6 and that's 4. Hebu tuone kama kuna any odd yenye inaikaribia. Hapo hivyo mambo iko best. So most probably 10 index sasa, acha tu compare 25 index na 10 index by the way. Sasa naona hapo hivyo 25 index na 10 index gani iko best? Heri tu tukwame hapo hivyo kwa 25 index kwanza, and then we do some few executions and hopefully mambo itakuwa murwa zaidi. So that's 10.6, we have 12.6. This is 25 index. 25 index. Are you ready for this? Eh? Are you ready for this, guys? Let me refresh my screen ndo sasa nianze upya hapo hivyo. Are you all ready for this? 25 index. Not bad, and since it's a plain index, msikose kuexecute. Juu most of the time plain index ziko the best. Unaona pia mimi inaniambia ni accept. So ni vile sija accept the terms kwa our main account na kuonyesha vile ya kuifanya. So let's continue. Haya. So kuja hapa hivi kwa your volatility, kwa your bot which is CMV Pro, utaipata kwa dbotspace.com. Cheza na 25 index. Alafu hapa hivi kuja ucheze na this is a even, right? Yeah. 25 index even. Kuja hapa hivi as well. Haya, 25 index even. 25 index and then hapa hivi cheza na even.
25 index even runs zitakuwa kidogo za mkulima mdogo since sisi hatunaga pupa. Si upiga tu zile runs kidogo, imagine, eh? Runs mkulima mdogo mwenye anaweza piga, mwenye anaogopa market sana, mwenye anataka ku nini, mwenye hataki kapesa yake hata ipotee hata kidogo. Naogopa namba 7. Kwani ya 7 inakaa aje? 7 iko, 7 ni kadogo, kako bado kwa 10. Don't worry about the 7, and still naona inaendelea kuteremka, so don't worry about 7 at all. So ukisha set up your bot to this amazing 25 index even, is it even? Yeah. Kuja hapa hivi kama unatumia only single device, kuja hapa hivyo kwa analysis tool yako ya simu ndo uingie nayo, alafu utakuwa like itakuwa much better kuliko kutumia tool ya the second device. Tumia tu tool ya the same same device na yenye una execute nayo. Aya, kuja hapo hivyo. So unaona hapa hivi kuna option ya kurun once you hit the like once you find the entry point trigger imeshakuwa poa. So kuja hapa hivi, let's wait for this amazing digit 9 ikuwe picked. As you can see, digit 9 is the least appearing among all the odds. Na hiyo ndo huwa tuna prefer kuchukua kama entry point trigger simply juu the least appearing digits, the red and the yellow, hizo ndo huwa zinatuserve kama our entry point triggers. Ha, alafu unachukua the least appearing among them. Kama una trade on even, unachukua the odd, the least appearing odd among them. And as you can see, currently ni 9. So let's wait for this. Na kama hutuoni, mtu wangu, tunaelezea kila kitu pale hivyo live kwa YouTube. Jina ni Greenprint FX. Currently tuko na over 1.45 subs. So wacha tungoje digit 9 ikuwe picked, kila mtu kidole ready kwa run. Ndio nikuonyeshe sasa how we normally do it like a pro. Hiyo ni 4, hiyo ni 0, hiyo 1 hapo hivyo. Hiyo ni 0 hapo hivyo. Hey, kuna mtu asha hit TP. Hii na sisi bado hata tujaingia. Alright, that's 8. Aya, hiyo ni 7 hapo hivyo. Hey, hey. Aya, hiyo bado ni 7, hiyo ni 5 hapo hivyo. Hiyo ni 1 hapo hivyo. Oh my God, that's 5 hapo hivyo. 0 tena. Aya, 7 ndo hiyo hapo hivyo. Na ngoja hii 9. I'm waiting for that amazing 9 nikuonyesha vile mambo huko hapa hivyo. That's 4, that's 7, huh? That's 4 as well. Entry point trigger nayo shida yake inakaaga. Before you hit, mtu wangu, lazima ungoje. Eh? Lazima patience pays. Ndio hiyo 9. So ikiguza any even ndio imeguza 2. Finya kitu, twende kazi. Finya kitu, twende kazi, and we hope for the best. Of course, ya kwanza imeanza on negative, but I'm hoping for a quick recovery hapa hivi since naona bado conditions ziko fully met. So most probably hapa hivi by the time tufike kwa our seventh run, tukikuwa on profit tunajitoa ASAP. Sisi hata hatutaki kukaa hapa hivi kwa hii soko sana, eh? Mambo ilikuwa imeanza kuchemka, but of course lazima ichange ukitulia tulia. Nini hiyo? So let's continue. Oh, chukua ile nini. Let's continue. Let's continue. Bado conditions ziko best. 4 6 4 6 9 is our entry point trigger, and so far so good. So let me hear from you. Kama umesha execute 5 to 20, congratulations my G. Aya, so kwa wenye wamesha hit TP so far, nataka kuona nyinyi mmepiga ngapi? Mimi tayari side yangu, by the way, mambo iko best. I've already hit my TP. Let me just show you by the way. Aya, ndo hiyo so far. Aha. Ndo hiyo. Ndo hiyo another TP added kwa our amazing execution. Currently tunachezea account yetu right from mahali ilianzia kwa 30, imeshafika kwa 70 plus. Tutaangalia right from 30 tutafika kwa 74 plus, na hiyo ni TP. Hiyo ni 8.08. 8.08 my G. Sijui kama mnacheki. Hebu niambie nyinyi hapo hivyo umepata ngapi? Ona si. Kama umeexecute na mimi hapo hivyo, you can confirm wewe umepiga ngapi. Mimi nimepiga tu za mkulima mdogo hapo hivyo. Some 8 execution, 3 wins and 5 losses, but cumulatively nimetoka on the positive side. Ha? Watu wangu wa TikTok, kama hamnioni by the live, tuko live kwa YouTube, jina ndo hii. Hapo hivyo ndo tunafanyia mambo live right from executions, conditions bado nitawaonyesha hapo hivyo. Everything, I'll be showing everything live right there. Aya, TP hit anaitwa Shedrack. Na Shedrack si unawakamua back to back, my G. Kwani plan yako ni gani? Eh? So watu mnafurahia huku nje juu most of you guys naona design mnakamua hapo hivi. Una stake ngapi? Mimi na stake, currently na stake ngapi by the 3? Currently na stake $3, ah. Wacha tupige, wacha tu execute. Hebu ni execute tena nione na stake ngapi. Sitaki kurudi kwa bot juu niko kwa tool, kila kitu iko best hapo hivyo. So let me wait for my entry point trigger again, which is digit 9. Let's wait for our entry point trigger again, which is digit 9. So tunaweza ngoja. Tumesema device yenye una execute nayo, make sure umetumia the same same device kuangalia your entry point trigger.
Ndio mambo ikuwe live, kusikue any fluctuations ama any delays when it comes to your entry point. So that's 9. Aya, kidole wacha ikuwe ready. I hope mshaelewa vile tunaangalia. So kidole ikuwe hapa hivi ready kwa run. Once we hit digit 9, within the next 3 ticks ikiguza any even number apart from the blue bar, unakuja hapa hivi una click run and you hope for the best from this. So let's see. Hiyo ni 9, hiyo ni 8. So ingia, and currently wacha tuone tunaenda na stake ya ngapi. Tunaenda na stake ya 3, ndio hiyo. 3 USD as our stake na inatupea ka payout ka 2.54, alafu our target is $6. So in exactly some few runs nini, tukiwa on back to back profits lazima to hit our target. So let me see. Jana, so far niko na hapo hivyo nimepiga loss kidogo, but sinaona conditions bado ziko checked. So most probably lazima ni recover ASAP. Most probably hapo hivyo, since naona conditions we have 4, we have 6, tuko na gani ingine hapo hivyo yenye by the iko kwa 11% plus? Tuko na gani ingine? So far so good. Hebu wajitaje YouTuber, this is the name. Angalia hapo hivi ndio hii jina. Ndipo hivyo kwa YouTube jina ni Greenprint FX. Ndio uangalie. Currently tuko na subscribers wangapi? Currently tuko na 1.45 hivi kwenda mbele. So in case wewe ni mgeni hapo hivi na unataka kutufuata kwa YouTube, that's the name of our YouTube channel, Greenprint FX. So sawa. So hapo hivyo nimesha execute ingine in exactly some, mpiga runs kadhaa hapo hivyo, 7 runs ikapata 3 wins and 4 losses, eh? Some 8.40 USD secured, eh? Na mambo hapo hivyo inaendelea kuwa best, eh? Na unaona hiyo ni ka TP manze. Hiyo ni ka TP tushaita hapo hivyo, eh? Ya 8.40, eh? Account ishafika kwa 80s. Bado tunakimbia na kuna mtu anatuambia tukimbia hapo hivyo kwa 100 index bio before mambo ichemke. So this is 25. Wacha tuone kama tuta compare 25 na hiyo 100. Juu nyinyi mnaniambia zenye zina change. Let me just confirm ndio tuone kama tutarudi kwa 25 ama tutaendelea huku hivi kwa 100. Ah. So bado. Sasa wewe sasa unatuonyesha zile zenye zina change. Kwa hiyo nataka tu execute aje? Unatuonyesha zenye zina change so far. So let me hear from you. In case you have any question, just feel free kuuliza. Alafu kama uelewi conditions ni gani tuna consider, by the way, hizi ndio conditions. We have even strategy. Hii ni even. Unaweza piga screenshot hapo hivyo kama wewe ni mgeni. Right. Hii ni ya even. Hiyo ni ya even. Jana niliblow manze. Niaje Dr. Kare. Dr. Kare, ni aje? Ulikuwa na stake ngapi? Capital ilikuwa ya ngapi? Na what happened? So hii ni ya even. Mnaweza piga screenshot hapo hivyo. Niaje, naitwa Kilemo Nails Master. Kilemo Nails ndio huyo. Inaonekana anaweka makucha. Kilemo Nails ni aje? I hope uko fiti. Kucha unaweka na ngapi? So Dr. Kare, ulikuwa na nini ngapi? Ulikuwa na account ya ngapi? Naona hiyo ni 0.35 as your stake. Sasa account ilikuwa wapi? Hebu tuambie, account ilikuwa ngapi? Account ilikuwa ngapi? So that's even strategy. Now let's go to the odd one. Odd strategy ndio hiyo as well. Mnaweza ipiga screenshot. Yeah, niko YouTube. Ah. Niko YouTube, jina ni Greenprint FX. Tuko live hapo hivyo, so tuendelee. Tuko live hapo hivyo YouTube, tuendelee. I hope hizo nini mshaziona. So let's go back to our tool. Huh? Let's go back to our tool. Hii ni volatility 100 index. Aya. That's 11.9. That's 11.8. We kila mtu akimbia hapo hivyo kwa 100 index. 100 index actually naona mambo iko best, and then runs ni kidogo za mkulima mdogo, alafu unajitoa. Your stake, make sure iko times 2.5 of your not stake but your target, make sure iko kwa 2.5 times. Hii one inachoma, hiyo hatuwezi execute nayo. Kwani nilikuwa naangalia nini? Hiyo imechoma. Let's go to another one, 10 index. Hebu tuone hiyo 10 index yenye mna propose hapa hivi, kwani inakaa aje? Hiyo 100. Aya. Kwanza confirm the digits zenye ziko against it. We have 2, we have 4, we have 8. So ukishapata 11 tatu, mtu wangu, Hiyo usiwachane nayo. Execute hata kama utapiga runs mbili na ujitoe kama uko on profit. So this is 10 index and then we're going for even. 10 index hapo hivyo, si ndio? And then we're going for even. Na bado hatujafika our target. Target yetu ni kutoa right from 30 mahali ilikuwa to at least 200 plus. Na so far tuko at 82. So far tuko at 82. So let me hear from you. This is a volatility 10 index. This is a ngoa volatility 10 index. And then we are going for hii 7 kuna vile inaweza choma. Sijui kama mnacheki. But as well hizo zingine design ni moba. Ai, mambo iko best hapo hivyo. This is volatility 10 index. And then we're executing on even and odd, right? And then we're executing, to be specific, to be precise, ni even. So twende hapo hivyo teketeke wakuu, run ni kidogo ya mkulima mdogo alafu tunajitoa. Volatility 10 index even. Ndo hizo conditions zenye nimesha set. Bado natumia 3 as my capital, not capital but 3 as my stake. Capital nisha grow sahi inacheza kwa $82.62, eh? Na hivyo ndo tutahit our target ya so mbili. Sijui kama ni possible ama ibidi tungoje ngoje. So let's do this, eh? Kama umesha set up kila kitu hivyo, it's a volatility 10 index and then we're going for even. Kuja hapo hivi kwa tool yako sasa. Weka the same same volatility 10 index and then we go for even. Alafu we are hoping for the best in the next few, eh? We are hoping for the best in the next few runs. So it's volatility 10 index. 10 index hapo hivi kuja uweke 10 index and you're going for even. And then my entry point trigger iko hapa hivi kwa digit 1. Hapa. Entry point trigger iko hapa hivi kwa digit 1. So once our entry point trigger is picked, once our entry point trigger hapo hivyo iko picked, tunangoja within the next 3 ticks ikiguza any even number apart from the blue bar. Na nataka mnote vizuri kwa watu wenye wameishi ku experience some fluctuations. Usiingie na blue bar ikiwa picked. Like ukitoka, ukiona your entry point trigger imekuwa picked and then hapo hivyo kwa confirmation ipick any blue bar, au usiingie nayo. Kuchukuaga confirmation kwa any other bar except the blue bar. So let's do this. That is ukitrade even. Tungoje digit 1, kidole ready kwa run. Tungoje, that's 8, that's 2, 1 ndo hiyo. So ikiguza any even, ikiguza any even apart from the blue bar, bado ikiguza any even number, imekaa hapo hivyo imekaa. Wacha tungoje tena. Let's wait one more time. One more time, my G. Hii account nayo lazima ifike mahali tulisema. Hiyo ni 0. Hiyo ni 5. Hiyo ni 8. Hiyo ni 6 hapo hivyo. Hiyo ni 3. Hiyo ni 4. 0, tunangoja 1. Hiyo ni 5. Hiyo ni 4. Imekawia. Patience pays. So let's wait and hope for the best. Ndio hiyo 1. Ikiguza any even, kidole ready kwa run. Kidole ready kwa run. Hiyo ni 5. Hiyo ni 6. Finya kitu, finya kitu, finya kitu, my G, and hope for the best from it. Sasa run ya kwanza hapo hivyo nimeuma nje, but I'm hoping for recovery ifanyike within the shortest time possible, since naona kila kitu hapo hivi iko sawa. Ndio isha recover, by the way. So far tuko on positive 2.58. Yeah, na tunaendelea tu mdogo mdogo until we hit our target. Another one ndo hiyo, eh. So far tuko on 5.12 na bado tunasonga. Runs kidogo za mkulima mdogo, but ni lethal, eh, zina hit TP hizo kidogo kidogo hivi zina kugrow your account right from something like 20 to 200 ama 20 to 100. Hizo kidogo tu unaona tukipata, by the time tumalizana this amazing session, eh? Ai, lazima utakuwa umehit TP. Si unaona kama hapo hivyo? Hapo hivyo tushafika kwa 90. So that means that's over 60 USD on profit. Alafu hapo hivi that's 7.66. Ndio tuna secure some few dollars per session, per interval, but ukizi accumulate zote hizo intervals, my G, lazima at least upate ka kitu ya maana. Like 7 intervals, let's say for example 10 intervals, kila moja ukipiga 7 USD, hiyo si unaona ni $70. Haya, 10 intervals, kila moja ukipiga only 10 ama 20 USD. Si unaona pia hiyo bado, like, ukichukua tu intervals, number of intervals, let's say ni 10, alafu sasa kila interval una target kupata 10, hiyo ni 100 USD. Hakuna kitu itakucost, only time. Only time kukaa hapa hivi ukiendelea kungoja vitu zikuwe met na kuexecute mdogo mdogo. Hakuna pupa, hakuna kuoverdo. Currently we are at 90.28. So let me hear from you. Kama umeexecute umepata ngapi? If you have already executed, nyinyi mmepata ngapi? Alafu tutakuwa tunatoka kwa this amazing live hapo hivyo saa 7 sharp.
So kama tutakuwa tumehit ama hata kama tutakuwa tumehit our target, saa 7 sharp tunatoka kwa this amazing live, ama saa 7 na 10:20 hapo hivyo tunatoka kwa this amazing live. And yeah, we hope that kila msee hapo hivyo atakuwa amesha hit target yake. So let me hear from you. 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 Let me hear from you guys. Nyi mmepiga ngapi? Let me hear from you guys. Nyi mmepiga ngapi so far? Let me hear from you guys. Nyi mmepiga ngapi saa hii? Tuko YouTube at hii YouTube yetu inaitwa Greenprint FX, right? Greenprint. Haya. Let me hear from you. Nyinyi mmepiga ngapi so far? I wanna see. Hapo hivyo kuna si anaitwa Shadrack anasema ametoa account from 5 to 25. Aya, Ka Fanatic anasema amepiga some 2.3. Mtu akiwa na $100 anaweza kutafuta. Kunitafuta kiaje mzee? Unataka tufanye aje? Be specific. Kunitafuta tukule ama kunitafuta unipe ama kutafuta utrade to trade? Be specific. So let's see. So si unaona tayari hapo hivyo tumeshapiga some few dollars. Manze. Hiyo ni acha tuone. Acha ilo tuone imefika wapi so far. Tuko 90 points. 90.28. Oh, to trade. Si uende pale hivyo YouTube tuingie live. Tuko live currently. YouTube tuko live. So unaweza enda hapo hivyo. Hata kama utakuwa na stake mingi, stake tu ka $2 kwa 100 USD ama ka 3. Iko tu sawa, iko safe and most probably lazima ukagrow na sisi hapo hivyo. So tuendelee ama tusiendelee? Should we continue? Should we continue? We have been live for the last 1 hour 26 minutes. So let me reset my previous executions. Nione kama nitapata. Hii bado naona conditions si mbaya. We have 12, we have Oh jeez. Kama bado huja execute hapo hivyo kwa 10 index. Sijui kama ushaiona, sijaiona, sijui kama ushaiona volatility yenye iko na digits zenye zinachezea over 12%. Mbili of them. Na to make the matters better, to make the matters, oh my God, to make things better, ziko kwa even. Na bado ni plain index. Yeah, volatility 10 index, and then tuko na 4 na tuko na 8, zote zinachezea kwa 12% plus. So hapa hivi most probably my G, ukikosa kuexecute na hii sasa sijui uta execute na gani. Juu as well kama hauko loaded kwa your real account as well, unaweza try na your demo account as long as una practice. Hiyo ndio kitu yenye tunataka hapa hivi. Kama hauna kakitu kwa your real, mtu wangu, next time kuja nayo, but as at now make sure uko idle. Practice, practice, practice. Practice makes perfect. Sasa, so let's go to 10. Bado nimeweka the same same volatility hivyo, so I'll be using my phone as my tool. Na ndo nimekwambia device yenye unatumia kuexecute as well, make sure ndo unatumia the same same device kuangalia your entry points, ndo vitu zikue on point. Sasa, so currently I'm just waiting for one since it's the least appearing odd among our digits, and once one is picked, tunangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any even number apart from the blue bar, you already know how we do it like a pro. Na kama hujanifollow na uko hapa hivi live, mtu wangu, just make sure umenifollow hapo hivyo ndo usikosa any of my live session. As well, tuko hapa hivi live kwa YouTube. So kama hujanifollow kwa YouTube as well, enda search this amazing name, Greenprint FX. Hapo hivyo ndo tuna stream live right here. So let's see. I'm waiting for digit 1 hapo hivi ikuwe picked, and I'm hoping unaona kila kitu hapo hivyo in HD. So hiyo ni 7, nangoja the yellow bar ikuwe picked hapo hivyo, which is digit 1. That's 9. That's 5 hapo hivyo. Bado, that's 3. Angoa, that's 1, that's 1. So ikiguza hapo hivyo tungeingia. Imeguza even 0 but hatujaingia. Wacha tungoje tena ipick 1. And then ukisha execute, make sure umetuambia results zenye umepata. Juu hapa hivi, sisi hugrow pamoja because you are one family. Na tunatakaga kama mimi niko on profit. Aya, ndio hiyo 1 kwanza. Imeguza blue bar, but ikiguza any other even digits tunaingia bado. Hizo 3 ticks zimeisha. Wacha tungoje tena. Hapa hivi si, aya, ndio hiyo 1 tena. Aya, ikiguza any even. Mbona inapenda hii blue bar hiyo design?
Sisi hatutaki hiyo blue bar, tunataka iguze nini? Na bidii kuna recommendation niliona hapo hivyo kwa comment. Nikimaliza kuexecute nitaenda kuona. Kuna msee aliacha kitu, pair suggestion hapo hivyo, but sikuisoma, nitaenda kuisoma after this amazing execution. So that's three, that's two. Ngoja one. Hey, one. Surely manze, hata kama ni kuringa umeringa sana my G. Hata kama ni kuringa umeringa sana, sikupati. So that's one, that's one, that's one, that's one. Aya, seven. Usiguze blue. Ah, two ndo hiyo, so finya kitu. Finya run and hopefully mambo itakuwa the best. Of course, ya kwanza imeanza on the positive. Tuko on positive 2.54 and we are really hoping for the best from this amazing execution. Ya pili ndo hiyo, iko on positive, tuko on positive 5.08. Target account ishafika kwa 95. Wacha tupige ingine hapo hivyo, positive 5 ingine, positive ingine tuko kwa 7.62. Tumesha hit our target, inakuwa $6, and then our account ndo hiyo imeshafika kwa 97.90 live. Na kama umeexecute hapo hivyo na mimi, you can as well confirm wewe umepiga ngapi. Kama umeexecute hapo hivyo right here na mimi, hebu confirm tuone wewe umepiga ngapi. I wanna hear from you, how much did you secure? Meanwhile, hebu nipitie comments. Aya, personally, alikuwa anaitwa Narcotic. Personally, nimegundua ukitumia entry ya, let's say, two consecutive of the opposite ya hiyo list digit after trigger hii is picked. Hapo kwa blue bar pia ni vital sana. Inaingia kama 90% to 100%. Hii inaingiana. Hapa hivyo kwa blue bar ni vital. Alright, alright, alright. I hope nasema hatufai kutumia the blue bar, si ndio? Vile tunasema ama ulikuwa unasema aje hapo hivyo Narcotics? Blue bar avoid. Ukitumia blue bar kama your entry point trigger, mambo inaweza chemka. Always make sure una avoid the blue bar ukiexecute. And currently, hivyo ndo strategy the same same tumetumia, and currently tunachezea kwa 97.90. Na mambo bado iko vula hapo hivyo, bado hatuja stop, bado tunaendelea. Oh yes, yeah, nimeelewa bro. Hiyo ni fact. Hiyo nayo ni fact. Tuliambiwa na mdemu anaitwa Teresia. Mtu alidiscover hiyo anaitwa Teresia, anaitwa Teresia ama ni Teresa Gitau. Sijui kama leo ako live ama yuko. Huyo ndo alituambia that amazing trick to avoid. Na we appreciate, by the way, tulisema hapo hivi, si ati mimi ni perfect hivyo, perfect, perfect. So in case unaona any mistake ama ukidiscover anything new, unaweza leta tuongeze kwa our strategy ndio ikuwe tu, like, ikuwe better, ikuwe the best. Unaleta in case umediscover something new, tunafaa kuongeza kwa our strategy na ina work. Unaleta, tunaongeza, inakuwa best ya kuconquer the markets. And currently, as you can see, tuko kwa 97. So big shout out, anaitwa Teresia Gitau, wherever you are, ikuwe uko hapo hivi kwa live ama hauko. Big shout out. Wewe ndio ulitupea hiyo suggestion na tuliichukulia na inatufanyia best as well. So tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? So far so good. Nimeanza kunusa sasa kufika kwa so. Nimebakisha $3 nifike kwa so moja. Nimebakisha $3 ni grow account right from 30 to 100. Eh? Na bado mambo iko best. So let me hear from you guys, eh? Hebu wenye wame execute hapa nimepata 110. Hey, unaona vile watu wanavuna hapa hivi polite. Watu wako fiti hapa hivi. Mimi nimepiga some three back to back na bado sijatosheka. Mimi nimepiga some three back to back na bado sijatosheka. So wacha tupige ingine juu bado naona conditions ziko checked, but kuna the opposite side nilikuwa naona imeleta shida. Hapo hivi ukianza kuona digits zenye ziko against you zimeanza ku increase, chorea. So unaona hapa hivi 3. Hii 3 kuna vile ninaona inaleta kasheshe and as well digit angoa, digit hiyo 3 ndo nimeona kuna signs and symptoms ya kuoverpower na kutu overrule. So hatutaki hivyo. Tunataka before it gets us, tuko kwa ingine so far. So unaona ishagonga kwa 11%. So tuende kwa ingine. Leteni another one. Yeah, na hivyo ndo unaepaga hizi manipulations, ma fluctuations and all that. Always make sure unafikiria ahead of the market. Ukiona conditions ni kama zina change tu hivi kidogo, unaenda kwa another volatility. Juu kuna options. Usichukulie kama volatility moja hapo hivyo ndo the only thing yenye unaweza tumia hapo hivyo kutrade. We have lots and lots of options. Toka kwa volatility moja, enda kwa ingine, execute. Toka kwa hiyo, enda kwa ingine, execute. Toka kwa hiyo ingine, enda kwa ingine, execute until you hit your target. So let me hear from you guys, huh? So far so good, right?
So far mko ngapi? Eh? So far mko ngapi? Mimi niko kwa 97, I think. Nimebakisha only some few dollars hapo hivyo ni hit my target. And I'm hoping for the best from this amazing trading session, of course. Na kama maybe this is the first time kutupata hapo hivi kwa live, si huingia live on daily basis saa 10 ama 10 a.m. ya asubuhi na 10 p.m. ya jioni utatupata hapa hivi live. So unafaa kukujanga hapa hivi tuna trade pamoja and hopefully mambo itakuwa best. For example, hapa kwa V10 ukitumia 7 as entry, ngoja ipige even mbili consecutive except, oh, but then execute. All right. That's a good one. Tutai try. We'll try it. Alafu wakuu waseme iko aje. Tunaweza try alafu wakuu watuambie iko aje. Thanks so much. Brikirwa, ni aje? How have you been? How have you been, Brikirwa? So this is a 75 index. Let's check it out. Hapa hivi kuna probability ya kuexecute na nini? Hebu ni cheki. Hapa hivi kuna probability ya kuexecute na odd, right? 75 index. Where is the competitor ya 5? The even ya 5 iko wapi? The even ya red bar. Where is it? The even ya red bar iko wapi? Iko wapi? Unless kuna 3 11% and above, I think hatutakuwa tunachukua. Ukipata the least appearing pairs bado hazija match unless kuna at least 3 11% and above. Hiyo ndo kitu pia yenye nimediscover kwa the strategy. Unless kuna at least 3% and above kwa this amazing volatility. Ukipata that unataka kutrade on odd but one of the digits iko na one of the least appearing digits iko kwa even, odd number, hapo hivyo usichukulie kama entry point. So thanks so much, Brikirwa, but for now we are not executing with hii. Wacha tuchambue tu ingine polepole juu volatilities ni mob, si ndio? So hebu mnisuggest hapo hivyo chini tuende kwa gani ingine. Someone suggest hapo hivyo chini tuende kwa volatility gani ingine, eh? And we have been live for the last 1 hour 36 minutes. Bado tunaendelea, but by the time tufike saa 7 itabidi tutoke and hope that tutakuwa tumesha hit target yetu kila mtu. Only some few minutes remaining, around 23 minutes remaining tufike. So hii live inafaa kuwa ya 2 hours maximum. So this is 4 and that's 9. Yeah. So sasa huko hivyo ni wapi nafinya? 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 Lakini bado, let's go to another one. Ebu tuendelee. Gani 75 index sasa? Wewe sasa ingine unatupea zenye zina change. Unatuambia tukimbie mbio mbio na tukikimbia mbio mbio tunapata imesha change. Kwa hiyo nataka ichange katikati tukiexecute, but na appreciate for the efforts. But hiyo design ya kutuharakisha sasa, that means iko karibu kuchange na sisi hatutaki kuexecute na yenye iko karibu kuchange. But naona si mbaya, actually iko best. But ukiconfirm hapo hivyo chini kidogo unaona we have some weakness. Kuna the yellow bar hapo hivyo haijui, hajielewi. The yellow bar itafutia mwenzake kwa even, uniambie even gani iko karibu na hiyo yellow bar. Even gani iko na percentage yenye iko karibu hapo hivyo na 9.0. Ndio tujue kama tutaendelea nayo ama tuendelee. Ukikosa tusema strategies in the same same. Make sure kama una the least appearing pairs zina differ. Kama unataka kutrade on order, kama the least appearing pairs zina differ, zikuwe supported na 3 11% plus. Na hiyo ndo the best one yenye tunaweza pi. Let's go to 25 1S basi. 25 1S on noma. Noma sana. Kuna moja hapo hivyo inatuchezea kalulu. Hiyo 5. Hatari, ogopa. Acha tuende kwa ingine. Hapa hivi kwa 100 ni vile tu 1 inachoma. Unaona hapa hivi noma.
Tuangalie ingine, that's 0 and that's 1 bado. Tuangalie ingine hapo hivyo. Then tuone kama tutafika hata kama ni so mbili. Late but it's great. Good afternoon for Okay, blue bar humaanisha nini? It's the second most appearing digit. Alafu green is the most appearing. Red is the second least, red is the least appearing, alafu yellow is the second least appearing. Hivyo tu. So let's late peeps, wewe umechelewa. Watu wamesha zipocket. Sa hii mimi nisha grow account yangu right from that. Ninachezea kwa 97.90. 97.90. Na wewe ndio unaingia. Eh, mzee. Lakini we hope that uko fit. Let's learn and print some dollars, au sio? So this is a 51S, wacha tuone. That's 1 and that's 7, that's 6 and that's 3. So where is our even yenye inakaribia 8.2? None. Tuende kwa ingine. Na kuna mwenye anasema 25 1S, sawa sawa. 100 index. Hiyo 100 index nimeacha 11 moja ikichezea kwa 1, imetoka. Hii ndo naogopa. Hii ndo nimeogopa. Hii 1 ndo naogopa. That's why unaona nailenga lenga kidogo. So mnaweza confirm kwa zingine muone vile mambo itakuwa. Meanwhile, let's see. Mwenye amesuggest 25 1S ni noma. I was occupied kidogo but before ufike 150 I shall have made something out the best my G. Yaani kijana ya Forex anaitwa Pip FX. Kijana ya Forex ameniambia soko investors wameenda holiday. So soko ni mbaya saa hii. Investors wameenda holiday manze. Eh? Market si poa. Hiyo nayo huko hivyo kwa FX mnafinywa. So ma investors, maballers wakienda nyinyi mnaanza kuumia. Ah, wacha kujeni huku tufanye maneno. Eh? Kujeni huku tufanye maneno. Eh, holidays za watu wengine zisi affect your trades, au sio? So, tuko currently kwa 75, these are ngoa. These are 75 index. Let me see. Wacha tuone vile mambo iko. That's 1, that's 3. And then hii 9 inachoma. Hii 9 iko kwa 8.8. Tukipata even yenye inakaribia hiyo, I think tunaweza tumia actually. Si mbaya. Hebu tuone kama kuna odds zenye zina dominate before we say something. That's 12. That's 12. But in case hii 3 ikishafika 12 mambo itakuwa better. In case hiyo 3 ifike 12, I think mambo itakuwa better. But for now 9 ndo inajaribu kutu limit. Let's see, let's see. That's 8.8. Alafu hapa hivi kwa 0 tuko na 9.2. Green bar most appearing digit. Yeah, thanks so much Crusher by the way. Napiga kazi safi sana. Napiga kazi safi hapo hivyo sana Crusher. Crusher anapiga kazi moja murwa zaidi hapo hivyo. So that's 0. Hii 7 haitaki kupanda. So what do you think? Should we? Should we? Should we? Should we? Naona iko almost meeting our condition. Trend index iko sawa sasa. Alright, let me see. Nilikuwa nimeacha 11 moja hapo hivyo inachoma sana. Hey, bado mzee. Hii 11 huwezi compare 11 na 10.8. Hiyo inaweza kutoa game. Oh, actually kuna 8, kuna 0 na kuna 2. So hapo hivyo mambo most probably mambo hapo hivyo haiwezi chemka. Mambo itakuwa sawa. So let's go to 100 index. I can see kuna at least some 11% and above. Bot inaitwa CMV Pro, utaipata kwa dbotspace.com. So let's go to this amazing 100 index. So kuja hapa hivi, finya 100 index. Finya kitu. Kuja hapa hivi contract type, finya kitu even. 100 index even. 100 index even, sawa sawa. So enda kwa bot yako as well, weka kitu index even, 100 index even like that, 100 index even like that, and our entry point trigger itakuwa hapo hivyo kwa digit, where is it now? Digit 9, right? Digit 9 will be my entry point trigger for the session, for this amazing execution. Is the least appearing among all the odds. So hiyo ndio tunatumia kama our entry point trigger. Digit 9, sasa digit 9, digit 9. So let's wait patiently and we hope for the best from this amazing execution. So let's do this. Huh? Sign 7, sign 7. Sign 7, sign 7. Imechange from 9 to 7, but unaweza tumia zikiwa mbili, either of them, either 7 ama 9. So let's do this. Kidole ready kwa run. Ndio hiyo 7, kiguza any even right now. Kuja hapa hivi imeguza 2, finya run and hope for the best from it. Ya kwanza kama kawaida, ukipata kitu yenye iko perfect, lazima utoke na kakitu. That's plus 2.54 USD.
Wamenipea alafu wamekujia. But kuna condition nimechange hapa hivi. So ukisha recover, kama maybe umepiga negative kama mimi, kuja hapa hivi finya stop immediately. The reason why nimeabort the mission before tufike mahali tulikuwa tuna aim ni juu one hapa hivi mambo yake si poa. Hiyo one inaweza tufanyia bad. So that's the reason why. So in case of executed the same way nimefanya, hebu confirm hapo hivyo tuambie. The same way nimefanya hapo hivyo tuone kama umesecure something, just say how much have you secured. Na mtu wangu ulikuwa ndani, usitokage on losses ati ushtuke. Usitense. Ngoja recover, and once you recover, kama conditions zimesha change, unajitoa ASAP, ASAP, ASAP. Entry point trigger, yeah, okay. So hiyo tumeshamalizana nayo. Let me see. So umepiga ngapi so far? Mimi nimepiga zangu kidogo, but conditions zimesha change, imetoka na ka 5.12. And so far so good. Account yetu imeshafika kwa 103 right from 30. Target bado ni so mbili. And within the next few minutes I hope that mambo itakuwa best. So let me hear from you guys, huh? It's me anasema ashapiga some 10 USD. Congratulations. Aya, kina nani wenye wamepiga na sijaona baadhi results zao? Kama umeexecute na hujasema results, just keep us updated ndo to motivate maybe kwa wenye wa execute wakuwe motivated, na kwenye wanaenda na baby steps as well wakuwe motivated, wa pull up their socks. But tumesema hapo hivi hakunaga pupa, of course. Piga tu runs zako polite, and once you're the profit ama once you hit your target, of which for you to set a realistic target, always make sure una set target yenye iko your stake times 2.5. Hapo hivyo itakuwa easier sana kwako kuhit within the next 3 to 4 runs. Imagine, lazima uhit target. Sijui kama tunaelewana. It's just as simple as that. Alafu kuna msee ametusuggestia 50 index kutrade on odd, anaona mambo iko best. Unajua ni kwa nini? We have 3, we have 7 and we have 9. Zote ziko on odd. So thanks so much, anaitwa Sesgits. Thanks so much. Our entry point trigger itakuwa kwa digit 2. Since tumesema in case upate the least appearing pairs, kuna moja ina differ na ingine, ukitaka kutrade on odd, always make sure kuna supporting 3 11% hii side ingine yenye unataka kuexecute. So it's 50 index and then we go in for odd. Entry point trigger is digit 2. 50 index and then we go in for odd, and entry point trigger is digit 2. So let me reset my previous executions. Aya, wacha niweke the fresh one, 50 index, and then we go in for odd. So hapo hivi kwa contract type make sure iko kwa odd. Then hapo hivi kwa tag, kwa stake yangu wacha niongeze ifike 4. Tunaenda tu hivyo hivyo pole pole until manze tufike kwa the moon. And then our target is 8. Our target is 8. Our target as 8. Target yako kuna set times 2 of your stake. Target yako una set times 2 of your stake. Na si ati una hit within the 2 runs. Unaweza hit within the next 3 runs. Simply juu payout haikuwagi exactly kitu yenye umestake. So let's do this. Let's wait for our entry point trigger. Currently is digit 2. So kila mtu kidole ready kwa run kwa 50 index order. Kila mtu kidole ready hapo hivyo kwa run. And we do this within the shortest time possible and really hope that at least tukisecure kakitu itakuwa mbaya, si ndio? So tukuja hapo hivyo kwa tool yetu basi. Nataka niuonyeshe vile kama uko na device moja vile utakuwa una execute. Una set bot yako kwanza and then unakuja kwa tool yako una set the same same thing. 50 index and then tunangoja entry point trigger, which is the least appearing even. So kuja hapo hivi kwa 50 index. So tunangoja digit 4 ikikuwa picked. Digit 4 hapo hivyo ikikuwa picked is the least appearing even among all the digits. So ikishakuwa picked ndio hiyo 4, within the next 5 ticks, actually hiyo ningeingia but sijaingia. Within the next 5 ticks ikiguza some double odds, ingia immediately. So hiyo ndo, sijui kama umeelewa, within the next 5 ticks ikiguza some two consecutive odds utaingia, ama odd numbers utaingia immediately. So let's wait. Hiyo ni 2. Aya, 2 bado ni entry point trigger. So 7 ndo hiyo. Ready, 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 bado. Another one. Aya, 4 ndo hiyo, bado entry point trigger. Tungoje some consecutive odds. Tungoje some consecutive odds in the next 5 ticks. Tuone vile mambo itakuwa. Na hizo zimepiga evens mostly. Aya, 4 tena ndo hiyo. Some consecutive odds. Odd ya kwanza ndo hapo hivyo kwa 1, ya pili ndo hapo hivyo kwa 9. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best. Acha kwanza ni stop. Kumbe nimeweka even na hamjaniambia. Naona hapo hivyo nime execute on even.
Hapo hivyo nime execute on even manze. Nilikuwa nataka kuweka odd, but lucky enough imepiga na profit. So let me reset ndo tuanze tena, na kama umeshaanza tayari, I'm wishing you all the best. So let me wait for my entry point trigger currently. Ilikuwa 4, right? So let's see, let's see, let's see. Let me wait. I'm currently waiting. I am currently waiting. Kidole ready kwa run ndo tufanye hii kitu. Aya, that's 6. I'm currently waiting for our entry point trigger, which is digit 4, ndo hiyo. Aya, 8 bado. Aya, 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 2 ndo hiyo. Actually, 2 is our entry point trigger as well. So 3, 3 ni, aya, 8 bado. 2 tena ndo hiyo. Aya, 8, 9, 9 ni odd, and then 2 si odd. Hey, bot ni CMV Pro, utaipata kwa dbotspace.com. Hebu mwambie tupatane hapo hivyo kwa YouTube. Let me wait for 3. Hii 3 ndo hiyo, 4. 4 iko picked. 7 ndo hiyo odd number. And then 1 ndo hiyo. So finya kitu, finya kitu sasa, and hopefully sasa kila kitu hapo hivyo iko best. So tunapiga runs kidogo, alafu tukikuwa on profit ama tukihit your target, sisi tunajitoa ASAP before tuende sana. Sasa, so currently mambo bado iko best. So kama bado huja execute, there is still time, you can still execute hapo hivyo and hopefully mambo itakuwa sawa. So far niko on positive 3.56 na bado nakimbia mdogo mdogo hapo hivi, hakuna pressure. Piga tu runs zako polite, and once you hit your target, so far niko on positive 9.6.794. Wacha tuone vile mambo iko. Sasa tuone vile mambo iko. Runs kidogo za mkulima mdogo, alafu unajitoa. Kwani imehang? Aya. Yeah, take profit hit. Take profit hit. Another $10. Another $10 secured. Account ishafika kwa 116. Target bado ni ile ile, but naona tumebakisha dakika kidogo sana. So mahali tutafika ndio tutastopia. Tunatakaga kwenda live in the next few hours. So in the next 10 minutes tunatoka. Hatukai hapa hivi sana. Sasa, and as well mpate time sasa ya kufanya vitu zenu pia, na pia mimi nipate time ya kufanya vitu zangu. And currently in exam 5 executions, nimemanage kupiga some 3 wins and 2 losses. Cumulatively nikapata some $10.32. Na hapa hivi ukiangalia account yangu right from that, nishapata 116. Hey! Tuna grow kama mkulima mdogo until we hit our target. Na vitu zetu ni so realistic design. Sisi hata hatuna puppet ya kuoverstay kwa market. Piga runs zako polite, once on the positive side unajitoa. Aya, so sijui kama umesha execute so far na hiyo. Let me hear from you, how much have you made so far? Sijui kama umeexecute na hiyo, sijui message zangu zimetrigger ama. Hebu let me see your comments. Hapo hivyo kwa YouTube, I wanna see your comments. Ndio tunapiga the five last runs basi. Acha niwapee bonus ya kupiga five more runs ndio tumalize. So tunapiga some five more runs. Nitakuwa nazikauntia hapa hivi kando. Ndio sasa tumalizana this amazing live, tupatane tena jioni ama in the evening. Tukikosa kupatana 4:20, tunaweza patana 9:30 ya jioni, 9:30 ama 10 PM. Tunakuwaga live hapo hivi tukiexecute mambo yetu hapo hivyo bila pressure, bila mushkila, bila kuoverdo. So let me do my last few runs. Na hapo hivyo unaona vile mambo imekuwa best. That's why nakuambiaga niko sure una make over 500K na hiyo strategy per month below. Yeah, vile inafaa. Although sisi hii wiki na last week tuna focus na kugrow small accounts ya wakulima wadogo. Tuna focus na kugrow small accounts ya wakulima wadogo. We have been growing something like $10 to over 100, from something like 20 to 150. Hivyo hivyo, like hii account yenye niko nayo sasa hivi. By the way, watu wa TikTok hamjaona end screen yangu. Currently unaona niko 116. So hii nilitoa kwa $30, na bado tunaendelea kugrow. Target ilikuwa so 2, but naona vile time inaenda, Vile time inaenda, hatuta hit our target yenye tulikuwa tumeweka so 2 to so 3. But of course bado tunaweza patana jioni tuendelee execute kwa pamoja. So let me do this. Let me do this. Let me do this. Let me reset my previous executions, eh? Let me just reset previous executions. Thanks to you, I now have two phones. Ai, Alan, ushatoka soko. Hebu nipigie picha, nitumie picha ama video hapo hivyo kwa my one manze.
Kuna wasee huhitaji tu motivation. Alan, 4.20 what? Oh, 4:20. Yeah, hiyo 4:20 ndo tunaingiaga live. Mchana. That is kama tunaingia mchana. But leo since nimetoka kuna shughuli nafaa kupiga hapo hivi kule. So 4:20 sidhani kama tutaonekana. Wengine wakienda 4:20 yao, 4:20 yetu hapo hivi itakuwa ya kuprint some dollars. Aya, so just make sure Alan umetumia a video ama whatever. Kama umeshashika your new phone, just for motivation ya wasee, maybe wenye you have two phones, God bless you mkuu. Nitumie video pale hivyo kwa WhatsApp. Sijui kama uko na namba yangu. This is my number, enda uni DM pale hivyo WhatsApp. Yeah, so some people need motivation. Kuna wasee tu wamekwama juu hawajai believe in these things. So namba ndo hiyo 0710 335570. It's a premium number. Ndio hiyo. Unaweza hapo hivyo unitumie. Ulisemaje master? Naitwa Kari. Ni aje? I have your, oh, all right, no problem. So kwa mwenye hana namba yangu si ndio hiyo basi mnaweza hapo hivyo. Nita verify aje my address? Enable GPS, very simple. Utafinya tu enable GPS na within the next 5 minutes utakuwa already verified. Yeah, use location, very simple. Tuende kwa another one. Mimi sitaki kuexecute tena na hii. I think imesha change actually. So let's go to another volatility hapo hivyo basi, pole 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 pole. Let's go to another volatility to execute zingine hapo hivyo pole pole and hope for the best from these. Mkuu, shukrani sana manze. Hizi live zako zimenijenga sana. Leo nimemaliza na 400 USD in profit. Unaweza nitumia ma screenshot as well pale hivyo WhatsApp just for motivation. Just make sure kama umesecure kitu unakuja na screenshot pale hivyo kwa WhatsApp, and this is my number 0710 ama +254 710 335 570. Very simple. Hata mnaweza zi ikram, eh? Aya, now let's go kwa another volatility hapo hivyo. Napiga some five more runs, some five more executions. So zikiisha hivi as well my life sasa itaisha. Tupatane majioni. Hapa iko poa, lakini one imechoma. Let's see, let's see, let's see. Bado, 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 bado. We have four, five more runs to go. So hii ndo itakuwa ya kwanza. Acha niziandike mahali ndo nisipige mingi ama kidogo. Nikipiga nitakuwa na cancel. So let's do the first one. Sorry about that. Let's do the first one. Let's do the first one. Let's do the first one hapa hivi tuone vile mambo iko. That's 3 and that's 9. But then I will tell you about kitu inaitwa affiliate marketing. I think I'll have to do a video about that. I'll have to do a video about affiliate marketing. Kuna kakitu nimeona imepop up hapa hivi. Na hebu tuone. Kuna kakitu naona imepop up hapa hivi. Yeah, so I'll have to tell you something about affiliate marketing. See, hebu. All right, so let's see. Hebu tuingie tuone. Hapa hivi niliwaambia lazima kila mtu aunde do. Upende usipende. Upende usipende lazima uunde do. Let me hide my password. Mkipatana laptop yangu msiingie mwanze kunitradia. Aya, so login. Yeah. So this is it. So this is all about some, nataka nionyeshe some few things about affiliate marketing, of which ukiangalia hapo hivi kuna total commissions za, na hii by the way si hata hii si nini, hii si Deriv ama nini, hii ni another platform nilipiga some affiliate marketing. Naona do yenye nilipata hapo hivyo, na hii ni mwaka gani? Hii ni, let's see. Hii ni kuanzia, ni last year ama ni yote? Kuanzia last year ikikuja kuishaisha hivi hadi saa hii. So unaona hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni affiliate tu. Na hii sijui kama hii ni another platform, si ati ni Deriv ama any. Hii ni another platform hapa hivi. And then unaona nilipiga some 8195 USD. Hiyo ni milioni moja, 1.6 hapo hivyo, 1.06.
Not 1.6 but 1.06. Na hiyo purely, that's a marketing, affiliate marketing. So hizi vitu zote nitawachanua. So ukiconvert hii into Kenyan shillings tunaona hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 1 point, ndio hiyo unaweza angalia hapo hivyo 1.059. 1.059, 1.059 million Kenyan shillings. Leo kuna watu hawaamini, but that's what I got from that amazing app. All right, so let's continue. Let's continue, let's continue. Let's continue. Mkuu nimechelewa. Niaje Succeed nakucheki my G, uko aje? I really hope uko fiti. I really hope uko fiti hapo hivyo. I really hope uko fiti hapo hivyo. On my side as well niko sawa, niko bie. So acha niendelee hapo hivi kutafuta pole pole. In case mpate volatility, in case nipate volatility yenye iko best, of course nita execute, but in case upate mbele yangu tuchanue. I have four more intervals to go. Yeah, masaa yetu imeshaisha, but nataka kuwapea bonus ya 5 execution, 5 intervals. So tunazipiga fast fast. In case tupate volatility yenye iko nazo zote, tutaingia nayo hizo 5 intervals and we hope for the best from the same. So that's 4 and that's 5 bado. Tutaangalia ingine hapa hivi. That's 2 and that's 7 bado. That's 6 and that's 9 bado, my G. That's 7, that's 2 bado. Hey. Hey, alafu ukikwama mnaweza ni DM by the way about the address verification, naweza wasaidia. Kama maybe wewe ulikwama. Kuna msee nilisaidia hapo hivyo, sijui ni nani. Alikuwa amekwama sijui for the longest time possible. So wacha tuone. Afternoon G, ni aje D-Max, mimi niko fiti. What about you? What about you? Aya, bado, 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 bado. That's 0. That's 7, bado, bado, my G. Hey, hizi zinasumbua. We, mkipata volatility yenye isha meet requirements, simu niambie tafadhali. Mshapata volatility yenye imesha meet the requirements, simu nichanua hapo hivyo tafadhali teketeke, niache kushinda hapo hivi nikitafuta. Hebu nichanua hapo hivyo teketeke. Nichanua hapo hivyo teketeke, teketeke, teketeke niingie. Nichanua hapo hivyo teketeke niingie, and I hope for the best from these. Alafu we are going for the last 5 runs, alafu sisi tujitoe. Sisi tujitoe. That's 7, that's 3 bado. Aha. Fresh ndo kuingia, umechelewa my G. Tulishashika the fattest worm. Maybe wewe ushike tu remains, tumizoga twenye tumewakisha. But I'm just kidding. But as unajua, early bird catches the fastest worm. So ukichelewa, manzi utashika, maybe ushike tu salamanda. So let's continue. That's one. That's what? Bado, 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 bado. That's 1, that's 9. 2 and 4, not bad. Not bad, not bad. So that's 25 1S odd. 25 1S odd. 25 1S odd, right? Mkuu, utuchanue affiliate marketing, tuko tunatafuta kutoka block. Haina noma, my G. Yeah, haina noma, nitawachanua. I'll do a video, I'll do a session for that. So just make sure umeni subscribe ndo usiwahi kosa any of my amazing session. But of course lazima niwachanue. Niwaambie this time tunaenda kuongelea kuhusu affiliate marketing. Na by the way, currently naona hii account yetu inaendelea kugrow. Unaona ishafika kwa 1.46. We are hoping that by the time hii mwaka iishe, manze tutakuwa tumefika something like, mi nataka tufike kitu kama ngapi by the way? Let me see. Mi nataka tufike at least 2K plus. Hey, manze nitashukuru. Na tumeka grow, eh? Na naona mna watch as well content yenye tuna upload. Mambo iko best. All right, haina noma. I hope inawasaidia. Tuko hapa hivi basi kwa volatility ya ng'oa. This is our volatility 25 1S and we want to trade on odd. 25 1S, we want to trade on odd. Runs ni kidogo za mkulima young. Runs ni kidogo za kuuma ukipuliza. This is volatility 25 1S odd. Alafu tutakuwa tunawauma tukiwapuliza. Usiume na pupa. Watajua wakufanye mbaya. Watajua wakufanye mbaya. Hapa hivi tunauma tukipuliza. It's 25 1S even. So kwa bot yangu as well, kuja hapa hivi.
Weka 25 1S. Haya, hapa hivi tunaenda even 25 1S, even like that. So unaona vile mambo iko best hapo hivyo. So unaona vile mambo iko best hapo hivyo. 25 1S. Ah, not even, sorry. Oh my God. So kwa odd. Hey, you know, hizo slight mistakes hapo hivyo karibu zinichomea. Na in case mtu wangu wewe ni mgeni hapo mkuu juzi, wewe ni boy wake, ni aje Leonard? Sawa. All right. So this is the channel yenye tuko live pale hivyo kwa Greenprint FX, by the way tuko Vulai hapo hivyo. Mambo iko best. Now let me just wait for my entry point trigger currently, of which ni digit 4. Once digit 4 iko picked, once digit 4 iko picked, we are going to execute and then tunatoka in a few. Once digit 4 iko picked, we are going to execute and then kutoka in a few. It's a volatility 25 1S and then we're executing on odd, na si mnajua vitu zenye tuna consider. And I hope hapa hivi ni kupiga tu kidogo ukitoka runs za mkulima mdogo, si eti unapiga runs mingi hivyo za pupa pupa. Let me just show you how we do it then. Huh? Sorry about that. Now let's wait for digit 0 hapo hivi ikuwe picked. And as you can see, digit 0 is the least appearing among all the events. So hiyo ndio entry point trigger yetu. So kidole ikuwe ready kwa run. Once you get the digit 0, 0 imekuwa picked, tunangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some double angoa, double odds, tunaingia within the next 5 ticks. Leonard ni aje anasema to withdraw. Sasa si tuli withdraw. Alafu huku hivi hatuko competition. Kama unatucompare na mtu mwingine, I think you are uko mahali nini? Uko mahali wrong. Actually jana we grew right from 30. Tulitoa ngapi by the way wakuu jana? I think tulitoa from 20 to 151 na tuka withdraw 121 ama ni 131, sikumbuki vizuri. Unaweza angalia live ya jana. Hii tumesema tutaendelea kugrow jioni mahali itafika and then tuta withdraw sasa zote. So this is 25 1S and then entry point iko kwa 4. Ndo hii, acha tungoje. Entry point iko kwa 4 and once we hit 4, kwa wenye walikuwa live ya jana wanaweza confirm that. Hebu mconfirm hapo hivyo chini kwa YouTube kwa wenye walikuwa live ya jana. So this is 4, ndo hiyo, ndo hiyo 4, alafu ikiguza some double odds, odd ya kwanza ndo hiyo, odd ya pili ndo hiyo. So finya kitu, let's run and hope for the best from this amazing execution. Runs ni za mkulima mdogo, tunapiga kidogo and then once you hit your target, wewe unajitoa. This is 1 and then this is 5 and so far so good. By then iko already on the positive. Sasa hii inachezea positive, imenipiga negative tena. But wacha tuone kama kuna any signs za recovery. Naona mambo iko tu sawa, si eti ni kubaya. Most probably lazima hapo hivi tuta recover. So runs kidogo, once you hit your target ujitoe. So far so good, tuko on positive 7, tunaendelea bado. Aya, hiyo so far traffic positive, our target already is it. Ndo hiyo, as you can see, that's $10.77 already pocketed. Na hivyo ndo tunapiganga tu pole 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 pole. Sisi huku hivi hatunaga pupa by the way. Kama Leonard ndo the first time unatuona huku hivi, si ufanye vitu zetu systematic, no pupa, no overdoing. Si ufanya kitu kama wakulima wadogo. Niliamua mimi kazi yangu ni kushika wakulima mdogo mikono. Watu wenye wamekwama kwa mahali kama $10, watu wenye wamekwama mahali kama kwa $5, watu wenye wamekwama mahali kama kwa $20, tunawashika mkono 30, $50, $100, hizo zote tuna grow pamoja. Like hii account unaona hapo hivi saa iko kwa 127. But believe me you, in the last 2 hours, tumekuwa live for the last 2 hours, tumegrow right from that, yeah? Tunaenda tu pole pole kama beginners. Alafu make sure as well mtakuwa mnatumia hizi strategies zenye tunatumia hapa hivi on your own. Msingojange tu at any time naenda live ndo mna execute. Huwa nawaonyesha ndo mkuwe independent. Sasa so that's around 127.549 USD secured na mambo iko sawa. Aya, si unaona mambo iko best. So tuendelee ama tusiendelee? I think so tumebakisha some 4 more runs. Tulikuwa tumesema runs zitakuwa ngapi? Acha ni cancel mahali nilikuwa nimeandika. Runs tulisema zitakuwa 5, so hapo tushapiga ya kwanza. So tunakuja hapa hivi kwa records zetu, tuna cancel number 1. Tumebakisha 2, 3, 4 and 5. Yeah, hivyo. Tuna keep records, sitaki zikuwe mingi ama zikuwe kidogo. Ni exactly some 5 runs alafu si tujitoe. Tujitoe. Tuendelee, naona success mbele. Ah, vile inafaa manze. I wish you all the best, my G. So let's go to the next one. Na kama by the way nipe number Greenprint. 0710, andika mahali basi. Are you ready? 0710 0710 335 570. 0710 335 570. Sijui kama umeiona, umeisikia. All right, 0710 335 570. Very simple number. 0710 335 570. Ama simple ni 0710 33 55 70. Sawa. Uko sawa. So unatoka kwa 1, inakuwaga ya odd digits, almost odd digits. So ukitoka kwa 1, si ni 10, unaenda kwa 33, from 1, 3, 5 and then 7. 1, 3, 5, 7. So ni 10, 3, 3, 5, 5, alafu 7, 0. Unamalizia vile ulianza na 10, 0, 7, 0. Very simple. So let's go to the next one hapa hivi tuone vile mambo iko. Let's go to the next one tuone vile mambo iko. Let's go to the next one hapa hivi tuone vile mambo iko. This is amazing. Hey, hapa hivi ni noma. Nataka ucompare 3 na 8 zinaweza compete. So wachana na hiyo, tuende kwa ingine. Haya, 50 index. That's 2 and 9, iko tu sawa. Haya, tuende kwa ingine. That's 1 and 5. Haya, bado haiko sawa hiyo. Hebu mkipata yenye iko sawa kuu mnichanue. Mimi sitaki kukaa hapa hivi ndo kuingia. Am I late? Hey, mtu wangu, hata wewe sasa wewe hata huta catch any worm, but uta catch actually, but uta catch tu worm tudogo. Juu sisi tusha catch the fattest tayari. Tumegrow account right from 30, so far tunachezea 120s. Hebu nichanue volatility yenye saa hii mambo iko best, nikimbia hapo hivyo. Nimechoka kuzitafuta. Someone atuchambulie hapo hivyo alafu atuambie hapo hivyo chini kwa comment section. And then mimi nikimbia hapo hivyo niweke ni confirm kama kila kitu iko checked. Alafu tuendelee. Nani huyo anaingia saa hii? Anaitwa Haunted Stories. We maybe, okay, tumebakisha four intervals basi. Unaweza execute na hizo four intervals and we wish you all the best. You still have some four intervals to go, so don't worry, usione ni kama umechelewa sana. Some four intervals to go. Some four intervals to go. Mtu anaokelea na Stake Network imeni let down 5 USD, I will appreciate. Oh my God. Nikuulize Greenprint, unajuaje market iko fiti kwa odd? Nitakuonyesha conditions. Niko na 200, nategea 100. Okay, unataka kutarget 100, sawa sawa. Acha tuone kama in the next four runs tu mahali, in the next four intervals mahali utafika. Volatility inamaanisha nini? Hey, kwani leo ni kina nani wanaingia? Beginners. Beginners, tupatane masaa ingine. Saa hii tunamalizia. Tupatane saa ingine tafadhali. Kwa ni beginner hujui volatility ni nini, hujui bado ni nini, inaitwa aje? Tutapatana. So let me refresh my screen hapo hivyo, tuende kwa another volatility. Yeah. Two. So let's see. We, mkipata volatility ingine hapo hivyo mnichanue ASAP. Mkipata any other hapo hivyo volatility mnichanue ASAP. Mkipata any other volatility hapo hivyo mnichanue ASAP. Mkipata any other volatility mnichanue ASAP hapo hivyo. But beginners yet inawa demotivate by the way. Already nishawaundia Telegram channel yenu ya kuwachanua right from scratch until mkuwe consistently profitable. Unaweza enda hapo hivyo kwa your browser, search t.me/green, t.me/derivelibrary, t.me/derivelibrary, t.me/derivelibrary. Utaenda direct to our amazing nini. Hapo hivyo tuko 10 index basi. Tupige, tubakishe 3 peke yake. 10 index. Let's go now to 10 index. These are the last, these are the final. Wewe trade saa ngapi? Mi nakuwaga na session ya saa 4 asubuhi na saa 4 usiku. So this is 10 index and then we going for even. But of course leo tumechelewa, that's why unaona tumedelay kutoka 10 index. Si huenda na 10 index even. 10 index even. So let's go to our bot. It's 10 index even, which is CMV Pro, dbotspace.com. It's 10 index even. And saa hii nimeshafika kwa 127 right from 30 mahali tulianzia. So we are hoping hata kama tutafika kwa tu so mahali tulikuwa tuna target, at least 150 right from 30, sio mchezo, tutashukuru. So 10 index even, my entry point trigger is the least appearing odd among hizi digits zote, of which as you can see it's digit 9. 9 ndo tunatumia kama entry point trigger. So ukisha set up kila kitu hivi, it's 10 index even. 10 index even ndo hiyo. 10 index even ndo hiyo.
10 index even ndo hiyo hapo hivyo. Tuko 10 index even. Unajua nini? Unajua nini? Hebu nimalize live nikwambie. We. Alright, we wacha tupige ingine hapo hivi ya mwisho. Wacha nipige live hapo hivi ni ya mwisho, alafu niwaambie. Nitakuonyesha. Alright, so wacha tupige ya mwisho hapo hivi wakuu. Hey, wacha tupige ya mwisho hapo hivi. Tuweke notification. Alright, so this is volatility 10 index. Volatility 10 index. Aya, volatility 10 index. Site ni dbotspace.com, naweza andikiwa hapo hivyo juu. Volatility 10 index and then entry point trigger iko kwa digit 7 ama digit 9. So let's wait patiently and really hope for the best from these. This is 10 index. This is, aya, 7 is our entry point trigger. So kidole ready kwa run ndo niwaonyeshe 7 or 9, 7 or 9. Kidole ready kwa run. Kidole ready kwa run 0. Tukiguza either 7 ama 9, nitakuonyesha how we do it like a pro. So let's see. Aya, so 9 9 9 9 9 ikiwa picked within the next 3 ticks, ikiguza any even unafinya run and then you hope for the best from this. Aya, ndio hiyo 9 and then imeguza 4. So tufinya kitu, finya run, finya run, finya run wakuu and really hope for the best from these amazing executions. Run ni kidogo and once you hit your target unajitoa. So far tuko on positive 3.44 USD. Tuko on two executions, one profit, one loss. A negative ingine hapo hivyo, but you're really hoping for a recovery since naona kila kitu iko best. Ukiangalia 2 iko na 10.6, ukiangalia 6 iko na percentage poa, ukiangalia 8 as well iko na percentage poa. And so far hiyo ni 6.88 na iko tu sawa, mambo iko tu sawa. So another one hapo hivyo loss imenipiga, that's 2.88, but we are hoping for a recovery ifanyike soon. Unaona tunapata profit, loss, profit, loss, profit, loss, but you're hoping that it's going to recover and we hit our target within the shortest time possible. So let's see. Alafu huku kuna emergency imenipata sasa, itabidi I think hii kuwe ya mwisho juu hii itakuwa run ya mwisho kuu juu I'm a bit confused, so I have to stop there. Acha tusimamie hapo hivyo, alafu tupatane kwa the next session, au sio? So finally tumemanage kupata some 11.31 USD na mambo hapo hivyo iko best. So let me go. Manze itabidi tusimamie hapo hivyo actually. Najua tulikuwa tumebakisha some three runs, but I will have to attend on something currently. I have something to, hizo zingine tumalizie tu jioni, si ndio? Hizo zingine tumalizie tu jioni, and I hope that mko fiti on your side. I hope hapo hivyo mme secure something. Of course mi nimeshapiga ka TP ndo wako hivyo hivyo. Those are 11.31 USD on profit, and cumulatively account imeshafika kwa 138 USD. So I'll have kustopia hapo hivyo. Niende ni attend to some things hapo hivyo manze, and then we hope that mambo itakuwa best, au sio? So let's finish this live for now and then see you later, hopefully saa ya jioni. All right, see, bye bye guys, and I hope this amazing session imekuwa productive, learn something. Right now manze, I will have to go, I have to go right now. Kuna mahali nafaa kukimbia. Nimepata ka emergency, but mambo iko sawa, msiworry. Mambo iko sawa. So let me do this, huh? Let me end the video. If you have anything to say, just feel free uniambie hapo hivyo. If ama in case of anything to say, uniambie hapo hivyo. I feel niko down kidogo, so I have to kustopia hapo hivyo. Siwezi endelea kuexecute. Sasa, so let's see. Let's see, let's see, let's see. In case of any question, just feel free. In case you have any question, just feel free.
In case hauna, I will have to end the live. In case hauna any question, I will have to end the live. But so far naona so good. See you saa 4. Haina noma. Site inaitwa aje? Inaitwa dbotspace.com. DBOTSPACE. Dbot space, space ile ya mwanya. So ni dbotspace.com. That's the site we'll be using and that's the site we have been using. And the bot yenye tumekuwa tunatumia inaitagwa CMV Pro. Utaipata bado hapo hivyo kwa dbotspace.com. So bye bye guys, watu wangu wa YouTube. Let me upload this video in case umewachwa nyuma, utaipata hapo hivyo iko live. Sasa and as well my TikTok people, wacha ni kwanza ni end hapo hivi kwa YouTube. Bye bye watu wangu wa YouTube, bye bye. Okay, so watu wangu wa TikTok manze,